Kumbe ni matabia zake za kupenda wanawake. Alifika huko kwa bakery akapenda na limama. Alipopendana na limama, mimi tu harakati ya kuendelea tu kuhustle tu na kukimbizana na life tu pesa. Siku moja tu masaa 2 hivi za usiku, simu ndio hiyo, napigiwa simu na mtu mwenye simjui. Akasema, "Unamjua Jafet?" Nikasema, "Yeah." "Basi njoo hapa haraka, mchukue mpeleke hospitali." Mimi sikutaka kuuliza ati ana nini. Mimi nimeshtuka na kwenda mbio. Nikaenda huko, mjamaa amepigwa. Amepigwa ile kisawasawa. Hey, hey. Sasa mimi ndio nikamkimbiza pale Kiambu kwa sasa hiyo kupigwa alikuwa amepigwa.
Amepigwa kwa nini? Mm.
Kumbe sasa si sister yangu anafanya hapo.
Mm. Mm.
Sister yangu alikuwa kama supervisor wao.
Mhm.
Yeye anachukuana na limama pale.
Mm.
Na hilo limama sister yangu analijua nilisik.
Ni mgonjwa.
Ya.
Mhm.
Sasa sister yangu alivyojua huyu ana nini na huyu na huyu venye anajua ako kwa dawa, aliboeka, akamnunulia vijana wampige. Hiyo ndio solution yeye alijifanyia tu haraka. Huyu mtu mimi kwa hasira zangu huyu alimnunulia vijana wampige.
Mm.
Na mimi hata sikujua, na sister yangu hakuniambia kama yeye ndiye amfanyia hiyo kitu.
Mhm.
But mimi si nikimbia tu nikampeleka hosi, akapigwa picha. Alikuwa anasema kati yenu wawili pakipatikana mtu mmoja ako positive mwingine negative, mnaweza fanya aje? Mimi kitu nilisema, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kujibu. Nikasema hai, mi siwezi kubali eti nikae na mtu ako positive na yeye ndiye ameenda kutafuta magonjwa. Haya, huyu naye akajibu akasema mi naweza tu nimkubali juu ni wife wangu na tuko na watoto. Haya, sasa wakasema tafanya hivi, we utachukua majibu za mwenzako na huyu achukue za huyu, we uone umpe huyu na yeye aona akupe. So mimi yani nilivyoona tu majibu yake, nilivyoona majibu yake, sema kucheka, sema kucheka. Akaniambia huyu mtoto ni anataka kutolewa sacrifice. Hizo vitu zote huyu mtoto unaenda kumpoteza. So kitu tutafanya, tunataka wewe ukuje ufunge, ufanye mfungo wa 6 days. Usikule, uombe na tukuje pale kwa nyumba tuombe tutoe hiyo nani, hiyo pepo mwenye ametumwa pale kwa ajili ya kufight mtoto wako. Imeisha. Sasa mi sema kukosa amani. Wewe ulienda kwa kanisa ya nini, ya majini. Ulienda kwa kanisa ya majini, ulienda kwa kanisa ya majini ukafanyia baba yetu uchawi. Unaona?
Mm.
Ulienda kanisa ya majini ukafanyia baba yetu uchawi, na baba yetu akifanyika kitu utafanyaje? Utajua. So akasema mimi ndio nimefanya baba yao ni
Sasa wewe ni umeroga baba yao.
yes. Yes, sasa wakafanyaje? Wakawa wananizuia kwamba nisitoke nje na watoto wangu wasitembee nje. Yaani kwa hiyo boma wanataki kutuona. Kwa sababu gani? Mi ni mchawi. Sasa ikawa mi ni mchawi nimefanya hivyo, father ni msick. So ilikuwa siwezi nikatoka. So wakawa wanaanza kunitumia ma message za kunithreaten. Wakipita pale wanasema, wewe kwa hii nyumba tunakuja kukuchoma pamoja na watoto wako, tutakuchomea pale kwa nyumba. Either uchague kitu moja, uache ndoa ama tukuteketezea hapo usiku ukiwa umelala. Sasa hizo
Mambo Lucy, karibu sana katika Dela Documentary.
poa sana. Asante kabisa.
Uko karibu? Tukitaka kukujua zaidi, Lucy ni nani?
Mimi naitwa Lucy Awino, mzaliwa wa Kakamega, half caste ya Mluya na Mjaluo.
Half caste ya Mluya na Mjaluo, lakini imezidi wapi?
Yenye imezidi naona ni kama Mluya kwa sababu ndio lugha nimeshika kwa ulimi,
Oh, hiyo ndio lugha ya mama.
ya lugha ya mama.
Oh, mother tongue.
Yeah. Yes.
Mhm. Maisha ilikuwaje pale hivyo kutoka ukiwa mdogo?
Maisha hayajakuwa mepesi, yamekuwa magumu sana sana sana. Haswa sana mimi kuyajua maisha yangu, yaani ile hazi nimeanza kujielewa, nilikuwa na around 6 years, nikiwa nursery school. Hapo ndipo wakati babangu na mamangu waliachana. Hapo ndio nikaanza kujua kumbe maisha yamechange, maisha sasa si ile ya kawaida. Safari ya maisha ilikuwa ni magumu kwa sababu mama alivyoenda tulibaki na baba tukiwa watoto wanane.
8 kids.
Yeah,
Ulikuwa mdogo ama wewe ndio ulikuwa mkubwa?
mi ndio nilikuwa mdogo wao.
Mhm.
Lakini sasa shida yenye tulikuwa nayo kubwa sana, hawa ndugu zangu walikuwa ni wale walevi, wanakunywa pombe na pia bangi. Sasa kitu yenye ilikuwa inani affect sana, naona maisha ni magumu. Ilikuwa baba yangu hakuwa ni mtu ako na kazi.
Alikuwa ni mtu anakata kuni, aenda auze sokoni ndio tupate chakula. Lakini sasa katika ile harakati, either baba ametoka, hawa ndugu zangu wakishalewa vita wameanza, unapata hata tumepigwa, tunakosa amani, kwa sababu walikuwa wenyewe wanaanza kupigana, wanakatana mapanga. Life ilikuwa ni kama hiyo. Sasa life iliendelea hivyo tu, hatuna amani, kupata chakula. Baba alikuwa anajitahidi kabisa tupate chakula, lakini kwa sababu ya vita za hawa ndugu zangu pia zilikuwa zinamkosesha amani, kwa sababu tumeshuhudia visa vya kuchomwa nyumba na ndugu zangu wakishalewa. So it's like maisha mostly mi na ndugu yangu tulikuwa tunaenda kulala kwa kichaka.
Kwa kichaka.
Yeah, wakati sasa vita vimechacha, panga ndo hizo, kwa sababu hao ndugu zangu walikuwa wakishalewa hivyo wanakuja wanaambia babangu, wewe ulitolewa mahari na babu na sisi utatutolea nini iwapo hauna chochote? Ulipewa shamba kubwa na babu, wewe hauna hata shamba. Kwa sababu babangu aliuza shamba miaka za kitambo, akaenda kuishi Uganda. Lakini kile kipindi cha vita vya Amini iliwafanya warudi Kenya wakiwa wamepoteza mali yao huko. So maisha ilikuwa ni magumu kwa sababu waliamua warudi kwa babu, na babu alikuwa ashapeana shamba kwa hawa ndugu zake. So it's like ndugu yake mmoja akamkubali sehemu ya kujenga tu. Hiyo ndio ilikuwa kisa kikubwa kilikuwa kinasababisha vita za ndugu kufanya baba akose amani. Babangu alikuwa ni mtu wa bidii sana, licha alikuwa hana kazi yoyote, alijitahidi kabisa. Alikuwa anarauka masaa 10 asubuhi, anaenda msituni akate kuni, azipeleke sokoni so that tupate chakula. Tuliendelea hivyo na hayo maisha magumu, ikaendelea. Kipindi nilivyofika miaka 8, mamangu alikuja akanichukua mimi na huyo mdogo wangu, huyo brother yangu sasa mwenye namfuata. Tukaenda huko, at least kule kulikuwa na amani kidogo juu hakukuwa na vita, lakini hali pia ilikuwa ni ngumu kwa sababu mama pia hakuwa na kazi alikuwa anafanya. Alikuwa anaenda achukue miwa kwa mtu, miwa kama za 50 bob, aende auze. Akishauza ndio apate at least kale ka profit ndio atanunua nayo chakula. Hiyo ndio maisha tuliendelea kuishi nayo. Tulijitahidi hivyo na mama yetu kabisa, lakini nilipofika darasa la 7, mama akasema sasa mi naona kweli hata sitaweza. Kidogo nimewalealea, so itabidi mmefanyaje, mmerudi kwenu. Ilibidi tumerudi nyumbani. So mi nilivyorudi huko nyumbani, nikakuta ule sister yetu mkubwa mwenye alikuwa ashaoleka. Alikuwa amekosana na mzee wake, so amekuja na watoto wake hapo kwetu. Haya, sasa ikabidi mi nikaanza kukaa na huyo sister yangu kwa sababu hao wengine, sister zangu wengine walikuwa wameenda kujigawanya gawanya kwa ma relatives. So it's like pale kwa boma tukawa ni mimi, huyo sister yangu mwenye ametoka kwake na watoto wake. Hapo ndio maisha ilianza. So mi nilivyoanza kukaa na huyo sister yangu. Sister yangu kwa sababu kwa ajili ya kulea watoto wake na yeye pia hana kazi, alianzisha biashara ya kuuza pombe. Aliuza pombe, lakini sasa wale wanunuzi wa pombe, wale watu wa kukuja kunywa pombe pale, sijui venye ilikuwa aje. Siku moja tu akaniambia kwa wale vijana wenye walikuwa wanakuja kunywa pombe, akasema nishikane na kijana moja awe rafiki yangu.
Kwa nini sasa?
Sasa hapo mi sikuweza kumuelewa lengo lake lilikuwa ni nini, kwa sababu mi aliniunganisha tu kwa awe rafiki yangu, ambapo sikuwa nimeelewa sana. Akaniambia ukiwa rafiki yake atakuwa anakusaidia vitu vidogo vidogo. Sasa wakati hiyo nilikuwa nimeanza mambo ya period.
Sasa hiyo ulikuwa na umri wa miaka ngapi?
Hiyo wakati nilikuwa ndio naingia 14 years, I think.
14 years. Wow, you are so young.
Yeah. Wakati hiyo ndio nilikuwa naingia 14 years. Sasa mi nikaanza like anaweza akanibuyia kitu nikienda shuleni ananibuyia kama hizi kangumu, vitu kama hizo. So it's like tumeingizana saa box. Mi unajua sijajua eti ukishakuwa mtu na urafiki kuna nini next. So mi nilikuwa nadhani tu akili zangu venye niliambiwa naweza saidiwa ni hiyo tu njia ya kusaidiwa. Hivyo ndio maisha iliendelea, nikaingia darasa la 8. Nilivyoingia darasa la 8 siku moja sasa huyu kijana hakuwa ni yule kijana eti mdogo ama mkubwa, alikuwa ni kama age ya 20 years.
So it's like akaniambia, kwa sababu pale kwao ndio ilikuwa ni njia ya kwenda shule. So siku moja akaniambia niingie huko kwake. Pale nilivyoingia huko kwake ndio hiyo siku alini break my virginity. Nilijuta, nikaboeka, lakini ikawa iko hivyo. So it's like mimi
Bado ulikuwa mchanga huko, bado unaielewa yale mambo.
Nilikuwa bado sijajua kama ukishafanya hivi ni nini inaweza happen. So it's like nikaona tu labda ndio life watu wanaishi. So ile harakati ya kuendelea tu kwenda shule, siku moja mwalimu akaniita. Akaniambia, unajua hauko sawa. Nikamuuliza mwalimu kivipi? Akaniambia unataka kujifanya hauelewi kitu nakuuliza. Nikasema nyewe mwalimu mimi sielewi. Akaniambia uko na mimba. Nilishtuka. Kwa vile mimi sikuwa naelewa. It's like mimi nilikuwa naona labda mtu anaweza ona period and then ikuje itulie tu. Itulie. So it's like miezi kama 2 imenipita, mimi sijaona period. So ndio mwalimu akaniambia uko na mimba. Hapo sasa nikajiuliza nitafanya aje. Nikiangalia life ndio hiyo. Nilirudi nyumbani hiyo siku. Nikalala. Asubuhi na mapema venye sister yangu huwa anajua tu ati narauka mapema nikienda shule. Sikurauka kwenda shule. Nilirauka tu na kushika njia, akili zangu zilikuwa zinaniambia penye mtu yeyote mwenye ataweza kunichukua, nitaenda tu nikae naye kwa sababu sitaki niaibishe babangu. Kipindi babangu atajua niko hivi itakuwaje, kwa sababu sijai shuhudia kwa madada zangu kuna mwenye ameshika mimba hapo kwa boma. So it's like nitakuwa nimemwaibisha, na venye huwa naona akihustle, nikasema hapana, hiyo haitakuwa poa. So mimi nilitoka. Nilipotoka nikaenda kwa sister yangu mwingine mwenye ameoleka sehemu ya mbali kidogo, mahali unaweza panda na 100. Nilikanyaga mguu nikafika huko. Nilipofika tu huko, yeye kuniona tu, hata akaniambia the same same word, hauko sawa. Sasa mimi akili zangu is like ndio nimekuja nijifichie huku, kumbe huku bado pia wamenijua, nitaenda wapi? Sasa juu huko kwa sister yangu kuna wakati nilikuwa nikifunga shule naenda natulia huko, kuna kasichana nilikuwa nakafahamu sana kama rafiki yangu. Na nilikuwa nishaisikia habari mamake huwa anafanya hiyo kazi ya kuabort. So it's like wacha niende niulize huyo mama kama anaweza fanyaje, anaweza nikubalia nitolee hii mimba. Nilienda huko. Nilivyoelezea huyu mama hiyo story, akanikemea, akasema hapana, nani mwenye amekwambia mimi huwa nafanya vitu kama hizo? Mimi huwa sifanyi na tena sitaki nikusikie umeongea kitu kama hiyo. It's like we, nitafanyaje? Basi. Sasa ilibidi mimi nimetoka tu asubuhi tena kwa sister yangu, juu pia huko hakuna amani, hata kubali nikae pale, mimi niko mdogo na nitafanya ile mambo kama kumwaibisha. Mimi niliona ni kama alikuwa anajaribu kumaanisha hivyo. So mimi nilitoka. Nilivyotoka nikaenda soko ingine tu asubuhi. Nikakaa mahali, nikatulia. Najiuliza nitaenda wapi. Nikienda kwa mamangu, mamangu ndio mwingine mtafu. Atanipiga. Hey, sasa hii ni kali. Akili zangu hazikuniambia niende sasa kwa mama. Akili zangu ziliniambia nisiende huko kwa mama. So nikafanyaje? Nikaenda tu sokoni mahali nikatulia. Nikakaa kutoka kitu saa 2 hivi nimekaa tu sokoni. Nilikaa mpaka saa 11 jioni niko pale pale. So pakakuja mtoto mwingine kijana tu kama like 12 years. Akaniuliza, we msichana, nimekuona hapa tokea asubuhi, kwani unangoja nani? Nikamwambia hapana, mi singoji mtu, nilikuwa natafuta tu kazi ya nyumba. Alikimbia akaenda akaambia mamake ati unaona ule msichana amekaa pale, ameniambia ati anatafuta kazi ya nyumba, amekaa hapo kutoka asubuhi. So mamake alimtuma aje aniite. Alivyokuja akaniita, nikafanyaje, nikaenda, akaniuliza unataka nini we msichana mdogo? Nikasema ilibidi nimetumia stori za uongo. Nikamwambia mimi ni yatima na mwenye nakaa naye amenifukuza shuleni anilipii. So nikaona sina mahali penye naweza enda. Ndio nikaamua at least hata nikipata kazi ya nyumba naweza fanya. Alinionea huruma akanichukua kwake. Alivyonichukua kwake, yeye haku notice kama mimi niko mjamzito, haku notice. So akanipatia chakula hiyo mausiku, nikaoga. Haya. Akaniambia hata si mimi nilikuwa nataka msichana wa kazi, kuna sister yangu anakaa Kericho.
Huko ndio kwenye nataka ufanyeje, uende umfanyie kazi huko. Nikasema sawa. Kesho yake mimi nilipangwa asubuhi, nikapandishwa gari, wakaongea na ule, akakuja akanipokea kwenye kituo cha magari huko Kericho. Nikaanza kufanya huko. Huko tulikuwa tunakaa kwa shule ya secondary. Ilikuwa inaitwa sijui Kabokiek Secondary High School. Tulikuwa tunakaa huko ndani. Tukakaa.
Alikuwa teacher.
Alikuwa ni yeah, alikuwa mzee wake alikuwa mwalimu na yeye pia alikuwa sijui alikuwa matron. Alafu mzee wake alikuwa ni deputy. Kitu kama hiyo si. Lakini wale walikuwa ni watu wazuri kwa sababu walikuwa ni wa SDA, walikuwa ni watu wanamjua Mungu. Mimi nilienda kukaa nao, nikakaa nafanya tu kazi vizuri. Na
Hawakujua, hawakugundua ulikuwa na mimba.
hawakujua niko na mimba, hawakujua kabisa. Alafu sasa mimba ilikuwa ionekani, sasa nilikuwa nashindwa hata ule mwalimu alijua vipi. Ilikuwa ionekani. Sasa tena kulingana venye ukiwa unakula vizuri pia kamwili kakikuja kanaficha vitu zingine. Sasa nikawa tu nimetulia pale vizuri. Lakini nilijiuliza kama hii mimba imefika 6 months. Is like hii, ni kweli wanaweza kuwa hawajui, na kama wanaweza wakajua then wanifukuze itakuwaje? Itabidi mimi mwenyewe nifanyeje? Nijipange. Lakini kuongea itakuwa ni shida kwangu. Sitaweza kutamka, ni aibu. Nitafanyaje? Ilibidi nikachukua kikaratasi na kalamu, nikaandika. Tena nilitumia tu tena maneno za uongo so that itawatouch wanihurumie niendelee kukaa. So alivyosoma hiyo nini barua akasema, "Woi, kumbe uko hivi." Nikasema eh. Akasema unajua huyo nani, huyo mtu alikufanyia hii kitu anafaa ashikwe awekwe ndani kwa sababu wewe umekuwa mwanafunzi. Nikasema eh. Wakaniuliza na ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka utoe ama ulee? Mimi nikasema nyi chenye mtaniambia tu ndio chenye nitafanya. Wakasema hapana, kama sisi hatuwezi tukakwambia utoe mimba kwa sababu hiyo hairuhusiwi. Wewe tutakaa na wewe tu hapa mpaka siku yenye utafika ujifungue. So mimi nilienda kukaa nao vizuri, nikakaa nao. Lakini sasa huyo wife wake huyo boss wangu wa kike naye pia alikuwa ako mjamzito. So it's like tuko wajawazito wawili hapo. Tulikuwa tuko wawili hapo.
Mimba zilikuwa zinasikizana?
Hakuna kukosana, hatukuwahi kosana. Sisi wote tulibeba boys. Yeah, tulikuwa tumebeba boys wote. Na yeye sasa mimba yake ilikuwa ni ile kubwa kubwa hivi mpaka hata nilikuwa namhurumia tu. So yeye mimba yake ilipofika 8 months akasema sasa venye we nao uko hivi na mi niko hivi, itakuwa ni vigumu kukaa na wewe hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nikitaka kujifungua nani atanisaidia? Juu wewe pia utakuwa umefika ile matime pia unafaa utulie, so itakuwa ni vigumu. Hapo hivyo kweli pia nikamuelewa. Lakini sasa chenye nashukuru sana, wale watu walikuwa ni wazuri kwa sababu walikuwa wananinunulia nguo, mafuta, yani sikuwa naguza ile pesa yangu ananipea. Ile pesa yangu alikuwa ananipa mimi na save tu, najiekea, najiekea, najiekea. So nilikuwa na pesa. Sasa nikitaka kutoka pale, huyo madam akasema acha niende nikuchukulie chukulie tu nguo twenye tunaweza, yani hata kama atakuwa ni girl ama ni boy anaweza tumia tu. Kaenda akanichukulia tu nguo. Nikatoka huko nikiwa niko set, niko tu is like siku yenye Mungu atasema.
Ni hiyo tu.
Yeah. So ndivyo ni sasa hapo ni akili zangu zilikuwa zinaniambia sijajua kama naweza mkuta ule sister yangu kule nyumbani. Na babangu sasa na mimi kama ni babangu labda sister yangu alisharudi kwake. Kama ni babangu itakuwa hali gani sasa yeye mimi kuniangalia kama nimejifungua itakuwa ni vigumu. So it's like nitatafuta mama. Mimi sasa nikitoka huko Kericho nilienda direct wapi? Kwa madhe. Nilivyofika tu kwa madhe hata sikuingia kwa nyumba. Aliniambia na urudi na urudi. Urudi tu kwenye
We hakutaki.
urudi. Aliniambia tu urudi tu kwenye unatoka ndio biba. Wewe ulivyotoka hapo ulikuwa tu uko sawa. Sasa mimi sitaki kuona tunaniletea mizigo zingine, ni urudi. Hey, it's like hii sasa nitafanya aje? Mimi tena nilirudingi hivyo tu kwa sababu madhe naye akishakataa amekataa. Ilibidi nimerudi, nirudi nikakaa tena pale soko. Ile soko nilikuwa tu. Nikakaa hapo, so niko na mimba na kibagi cha nguo. Sasa pale nikakuja nikakutana na mnyanya mwingine. Akaniambia vipi masaa kama hayo umekaa hapa? Mimi nikamuelezea shida zangu.
Nilipomwelezea shida zangu, akaniambia mi naweza nikuchukue niende nikae na wewe. Nikasema hapo itakuwa ni vizuri, utakuwa umenisaidia. Basi tukaenda kwake. Tulivyoenda kwake nikakaa, hata sikukaa muda mrefu, kama wiki 2. Sasa nikiwa nimekaa hivyo, si unajua sasa yeye ni mnyanya. Wale wamama wakija pale kwake wakasema, na huyu msichana mdogo ako na mimba hivi ashaienda clinic? Nikasema nishaienda clinic. Haya. Na kuna hao wakunga washai kushika hii tumbo yako? Nikasema hapana, mimi sijaienda kwa mkunga. Na huwa unasikia mtoto akimove? Juu sasa mimi unajua sielewi kama unafaa usikie kama mtoto ana move ama nini. Mimi nilikuwa sijui. Juu hiyo mimba ni ya kwanza. Mimi nikasema mimi sijaisikia. Sasa mama mmoja akaniambia nataka tukupeleke kwa muombaji akuombee hii tumbo yako haiko sawa. Tukaenda na yeye. Kweli nilipofika huko, huyo mama wa kuomba akanishika tumbo akaomba akaomba akaomba. Penye aliomba tu kumaliza nikasikia ni kama mtoto anageuka sasa kwa tumbo. Ndio sasa ya, so ndio nikaanza kusikia movements za mtoto.
Sasa mtoto akaanzia kucheza.
Nilikuwa sizisikii. Kumbe huyo mtoto alikuwa ashalala vibaya, halafu sasa ni mnono. Sasa kugeuka inakuwa ni shida. Haya. Kaendelea kukaa na yule mama. Sasa tunakaa tukikula zile tu pesa zangu zenye nilikuwa nisha save. Sasa hakuna shida hapo. Sasa ilipofika siku ya kuzaa, mimi akanipeleka hosi. Sasa unajua kwanza nikienda hivyo kuzaa, sikuwa nimejua kama huyu mtoto kuna signs zenye anaweza leta ambazo si ile pain ya kuzaa. Kuna tu yenye inaweza kuja lakini si ile ya kuzaa. So ilikuja, mimi nikamwambia mimi ndio huyo mimi naenda hosi. Akasema we danga na kufuata nyuma. Yeye alinipata nikishafika huko hosi. Haya, nilipofika huko hosi sasa si mimi ni kuingia tu pale kwa hiyo maternity room na kutulia pale kwa bed na watch tu movie sasa. Kwa sababu kale kachungu kalikuja mara moja kakaenda.
Kakaisha.
Kakaisha. Sasa mimi niko kwa bed tu naangalia hapo watu wanacheza tu disco yao hapo. Watu wanaumwa, wanalia, nini nini. Sasa mimi najiambia akili zangu, sasa mbona kaka kachungu kadogo kanakuja kanatulia. Kanahangaisha mama mkubwa hivi anapiga nduru humu nini mbaya. Mi hivyo tu. Sasa mi ilipofika mausiku, juu hapo nikienda ilikuwa ni asubuhi. Nilipofika pale nikaambiwa niende nipande kwa ile bed ya leba niangaliwe kama huyo mtoto amefika. Akaangalia akasema huyo mtoto bado ako mbali, anaweza zaliwa either 2 days come ama 1 week. Mimi nikasema hapa naye sitoki. Mimi nitatulia tu hapa kwa bed. So mimi nilienda tu nikatulia pale kwa bed. Sasa ilivyofika sasa ile shift ya usiku, si madaktari wanabadilishwa. Hao wamekuja wa usiku sasa, wakanikuta pale nimetulia. So nurse mmoja akaniuliza, wewe vipi, nimeona umetulia tu hapo. Nikasema mimi mtoto anakuja afu ananyamaza. Anakuja ananyamaza. Na hivyo alikuja tu mara moja akanyamaza, lakini mimi nadanganya, anakuja tu akinyamaza. Ati ndio maana nimekuona umetulia tu. Wengine wana dance yao hapo, wewe uko tu umetulia. Nikasema anakuja tu akitulia hivyo. So akaniuliza uko na 200 nikuwekee maji ya uchungu? Nikasema niko nayo. Nikatoa 200 nikampatia. Akaenda akaniwekea hiyo maji. Hiyo maji ilivyoenda ilivyoisha, ndio sasa nikajua kumbe pain ya mtoto inakuaga hivi. Hiyo maji ilienda ikachokora mtoto. Sasa ndio mtoto nikasikia hiyo pain ya mtoto. Kufika ile saa 11 asubuhi sasa, kuamka asubuhi. Sasa hapo ni kupanda kwa ile kitanda ya leba sasa. Ile uchungu nilisikia pale. Alafu sasa wale wanasema ati huyu njia yake ni ndogo, ati sijui ataleta makasi. Sasa mimi akili zangu na ujinga wangu, niliposikia ataleta makasi, akili niliona wanakuja kunifanyia operation. Nikasema hiyo hainipati. Nikasema operation nayo hainipati kwa sababu ni ombi langu nilikuwa naambia Mungu, mimi Mungu nisaidie tu, mimi operation si kitu nataka. Kwa sababu ukiangalia hii life yangu nikifanyia operation maisha itaenda aje? So ni kitu nilikuwa napinga tu, yani nikitaka kulala naambia Mungu operation hapana. So niliposikia makasi, akili yangu ikasema we, hiyo operation nilikuwa nakemea ndio inakuja hiyo. Hai hapana, hainipati. Before ya makasi ikuje nilikuwa nimezaa.
Ukushaza?
Hey, niliposikia. Hey, nilifanya haraka nishazaa. Hesabu hiyo nimetoa hapo. Sasa ni hesabu sasa Zingine zingine hapo. Sasa nikaambiwa huyu mtoto umemzaa lakini alikuwa bado haja nini, siku zake hazijafika vizuri, so atapelekwa pale nursery kidogo kama 2 days ndio sasa atolewe. Nikasema sawa. Mi nikaenda kule kutulia, katulia, hizo siku 2 zikaisha, mtoto wangu ako sawa, mi ndio na ule mother, nikaenda huko kwa mother. Kaendelea kukaa kwa mother vizuri kama almost 4 days to one week. Pesa zangu bado zinafanya kazi, kale ka saving. Bado niko na ka saving, sina problem. Sasa venye ka saving kalikuwa kanakaribia kuisha, nikaambia mother, sasa saa hii sasa mfuko yangu inaenda ikikauka. He, sikujua kama huyo mother alikuwa eti si mtu tu amenisaidia, alikuwa na hesabu zake zingine. So is like tu jioni naona mzee mwingine alikuja, wakaongea na yeye. Wakaongea na yeye huko nje, sikujua mastori wanapiga. Kesho yake jioni, huyo sasa before kesho yake hiyo jioni, venye waliongea hiyo story, si huyo mzee akaenda. Huyu mother alirudi akaniambia ndani, ati unajua huyu mzee mwenye amekuja hapa tukiongea na yeye ni ule mtu mkarimu sana, anasaidia watu. Sasa nimemwelezea life yako, akasema utaenda ufanye nini, atakuchukua kama familia yake, utakuwa unaenda kukaa tu huko kwake, hautakuwa na shida. Ah, nikasema hivyo pia itakuwa tu ni sawa. So is like kesho mi nilikuwa nimefuliwa vitu zangu zote ziko sawa, na ngoja tu hiyo time huyo mzee atakuja tufanyeje tuende. Haya, hiyo jioni ilifika, huyo mzee tena akakuja. Sasa mimi nikachukuliwa nikaenda. So nilipofika kule, nilifika kwa nyumba yake kabisa, ako na wife wake, na huyo mzee alikuwa ni mganga. Huyo mtu alikuwa ni mganga. Haya, Hao wa nini sijui ndio witchcraft ama wanaitwa sijui ndio wachawi ama waganga wadawa wale wa kienyeji wale wa kutibu kimiungu miungu hivi hao.
Wa mitishamba? Oh, wachawi. Mhm. Mhm.
Alikuwa huyo sasa. Nikafika pale, yaani sasa nikakaribishwa pale na huyo mke wake hapo, katulia, kalala juu ilikuwa ni late hours, nikalala. Kesho yake huyo mganga akatoka amepigiwa masimu za kwenda kutibutibu huko. Sasa tulivyobaki pale na huyo mama, huyo mama akaniambia wacha nikuambie kitu. Unajua hapa hujaletwa kwa mkono mzuri. Nikasema nini? Akasema huyu mzee wangu si mtu mzuri. Huyu venye unamuona hivi ashajaza wanawake kibao. Hii ndio biashara yenye yeye huwa anafanya. Hata akikuja kutibu tu hapa mtu utastukia ni wife wake. Sasa hivi venye amekuleta wewe usidhani amekuleta hapa kama hesabu ya watoto wake. Amekuleta kwa hesabu ya nini? Ya wife.
Sasa wewe ukuwe kama bibi yake.
Yes, na ni mzee mwenye almost 50 years.
Mm.
Nikasema hii naye haita make. So akaniambia mimi nataka nikusaidie kitu lakini ukuwe msiri. Nataka nikuokoe. Ukae tu hapa ujipange venye utachomoka kabla hajaenda kukupangishia nyumba. Juu hivyo ndio biashara huwa anafanya. Akipata mtu atamleta hapa for the few days, anamchukulia nyumba mahali. Asharendisha rendishia wasichana wadogo wadogo manyumba huku. Sasa akasema tu mimi nimehisi tu roho yangu nikwambie nikuokoe. Juu wewe ni kama age ya mtoto wangu tu. Nikasema sawa, nashukuru na hata sitaongea. Akasema sasa ukitaka vizuri kuondoka, mimi nitakuwa nimekupatia pesa uko nayo kwa mkono ya fare. Alafu usiondoke kama yeye ametoka. Kama si is like tuko ndani kwa nyumba na yeye, we utajifanya kama uko tu hapa nje unatulia, either unapata kajua hivi, hivyo ndio utachora. Kwa sababu ukichomoka kama yeye hayuko, atasema mimi ndio nimekuambia utoke. Itakuwa ni vita kwangu. So nikasema sawa. Nilikaa kama siku 2 3 hapo. So it's like asubuhi tu nikasema nimeshinda nimekaa ndani, acha nipate hii kajua ka asubuhi na mtoto kidogo. Hivyo ndo niliendanga. Nilipiga hesabu nikasema hapana, kama ni mbaya ni mbaya, itabidi nimerudi kwa babangu. Hapo ndo nirudi kwa baba.
Baba alikupokea aje?
Hey, huyo mzee achana naye. Baba alinipokea kwa furaha. Tena si eti furaha tu, alilia machozi ikamtoka. Kwa sababu aliniambia, hii muda yote nimekutafuta mtoto wangu, nimekutafuta sana.
Wow.
Kuna maiti ingine ilikuwa imeletwa pale, mtoto wa kisichana alikuwa ameletwa pale na lori. Ilibidi nimeenda kukagua maiti ya wenyewe nikiangalia nikidhani mtoto wangu. Na mimi nilikuwa nashinda nikiomba Mungu kwa hii nyumba kabisa. Babangu alikuwa ni mlevi, lakini kama kuna kitu babangu hangesahau ni kuomba. Na kitu yote kama ingeweza ku happen, utamsikia anasema wacha tuachie Yesu mwana wa Maria. Life ikawa sasa ni hapo mimi na babangu Na katoto. Lakini sasa kitu kizuri baba aliniuliza, huyu mtoto, niambie huyu mtoto ni wa wapi? Mi sasa ndio nikamwambia venye story ilikuwa. Akasema, oh, kumbe huyu mtoto ni wa hapa tu juu. Huyu kuka wa huyu mtoto, huyu babu, yani kuka ni babu.
Mm.
Babu wa huyu mtoto tulifanya naye kazi sana. Tulikuwa tunatembea na yeye, tunazunguka mpaka mbali. Mimi nikiwa spika wake kwa sababu yeye alikuwa hawezi kuelewa Kizungu. Sasa mimi nilikuwa nikitembea naye juu yeye alikuwa ni wale sijui wanaitwanga aje. Is it sub chief or
Oh, ma headman.
sasa wale wa kitambo, ule anaongoza nini mtaa wote.
Ilikuwa headman. Ilikuwa kitu kama hiyo headman ama wale wazee wa chief.
Ya, kitu kama hiyo sasa.
Mm.
Akasema sasa unaona babu ya huyu mtoto ati tulikuwa tunatembea naye sana, mi nikiwa spika wake, kwa vile yeye alikuwa hajui Kizungu, mi nilikuwa nasikiza watu kama wamekuja wanapeana ujumbe, mi nasikiza then namtranslatea. Na tulitembea naye sana, tumekula makuku, kuku tumekula naye sana. Juu alikuwa akipewa kuku, mi ndio nazibeba hizo kuku. Tukishafika nyumbani ananigawia moja, mi naingia nayo kwa sasa Mungu acha atukuzwe, kwa sababu huyu mzee alisema hawezi enda hivyo mpaka akuje kwangu.
Mm.
Ina maana alinipenda sana. Sasa ikakuwa tena ni furaha ya baba.
Mm.
Akasema bana, akaweka akamtaja mwenyewe jina. Huyu mzee Lucheri. Mzee Lucheri tulitembea naye sana.
Mm.
Nakukaribisha kwangu. Baba akafurahi. So life ndio hiyo sasa, huyu mzee ni ule hana kazi, maisha ni hiyo. Sasa baba naye akaniambia hata kama hii ilifanyika, lakini sasa mimi nilikuwa nataka urudi shule usome. Kaambia baba, sasa baba yenyewe kurudi shule sikatai, lakini sasa naye atakuwa analea huyu mtoto, wewe mwenyewe ndio huyo unachomoka ukienda kutafuta vikuni ukauze. Sasa nani atalea huyu mtoto? Saa ngapi mimi nitalipiwa shule vipi, na vipi huyu mtoto atafanyaje, atapata maziwa na venye atakuwa. Akasema na hivyo umesema ukweli, lakini sasa utafanyaje sasa? Akasema itabidi tutahustle hivyo. Sasa ilikuwa mimi narauka asubuhi. Ni kwanza nikakaa kwanza nikakuja nikapata nguvu. Ye akiwa tu anatafuta chakula akileta venye alikuwa anatafuta kama kawaida. Nikakaa is like 3 months, nikasema hata hivyo nachokesha huyu mzee. Kwa sababu alikuwa ni mzee. Sasa mimi naye sasa nikawa narauka asubuhi, nakorogea mtoto uji, mimi nachukua jembe naenda ile kulimia watu sasa. Namwachie mtoto. Sasa nikamwambia baba, sasa wewe utakuwa ukienda kukata vikuni. Itabidi mimi naenda nalimia mtu ukipata. Hivyo sasa maisha ikaenda hivyo ikaenda hivyo. Siku moja pakakuja na kijana mmoja tu wa mtaa mwenye tunamjua. Huyo kijana alikuwa anakaa huku Mombasa Likoni, na brother yangu pia ashakuja huku. So he's like, Mato, umekuja na Jirongo mnakutana naye huko? Tunakaa naye sehemu moja kabisa. Vipi? Ati hata wacha nipige simu fanyeje uongee na yeye. Basi nikaongea naye sasa, ule brother yangu mwenye tulikuwa tukilala naye kwa vichaka wakati wa vita, sasa mwenye namfuata ndio sasa alikuwa amekuja kibarua huku Likoni. Akasema akaniongesha akasema vipi siku nyingi? Nikasema mimi niko vizuri. Akasema sasa vipi wewe na nasikia eti kitambo uko na kamtoto hapo. Nasema niko na mtoto. Sasa utamshughulikia vipi? Itabidi umeacha huyo mtoto hapo ukuje ufanye huku hata kazi kama ni ya nyumba usaidie huyo mtoto. Nikasema sawa. Mimi sasa ndio huyo akanipanga venye nitapata fare nikuje Mombasa.
Yeye mwenyewe ndio akakutumia fare.
Sasa ilibidi ametuma kwa huyo kijana kwa sababu sisi wote hapo baba and mimi and whatever hatuna phone. So ukitaka kukutana na mtu ni upate labda mtu wako wa karibu mwenye ametoka kwa huyo.
Mhm.
Unaona? Juu nyumba yote haina simu.
Eh.
Haya, sasa hapo sasa ndio nisema kama unataka kunisaidia itabidi umetuma tu hiyo fare yangu wapi kwa Mato anipea, alafu mimi nitakuja naye. Akasema ni sawa. Sasa siku yenye huyo Mato alikuwa anarudi huko. Sasa huyo mtoto alikuwa nimesukuma sukuma life, amefika kitu 10 months. Mtoto alikuwa kama 10 months. So mimi nikafanyaje? Nikatoka na huyo Mato tukakuja hapa Likoni. Nilipofika hapa Likoni, brother yangu akanipeleka kazi ya nyumba huko Mshomoroni. Nikawa nafanya huko kazi ya nyumba. Sasa shida huyo mama naye alikuwa halipi. Kafanya mwezi wa kwanza. Unaamka saa 10 mnaanza kuchoma machapati. Alikuwa anaenda anauza chapati huko shuleni. Alikuwa anafanya sijui Bandari College wapi hapo. Alikuwa anafanya huko kazi. Sasa alikuwa anachoma chapati anaenda nazo. Akienda kazini anaenda na chapati.
Nachoma hata chapati hata mifuko 3 asubuhi. So naamka saa 10 mchome chapati. Sasa kitu nilikuwa naboeka na huyo mama, ikisikia tu pressure ya maji hivi, hata kama ni usiku saa 6 anakuamsha.
Kwa nini?
Anakuamsha eti uende upange maji, yani upeleke mitungi kwa maji.
Mm.
Uende upeleke mitungi sasa ukachoteshe maji na ni usiku. Sasa siku moja sasa hiyo pressure ilikuja ya maji na kumbe hata hakuna maji. Ilikuja tu ya kuonyesha kabisa maji yanakuja, lakini hakukutoka maji. So mimi nilienda nikapanga zile mitungi nikatulia pale nikingoja maji, nikangoja mpaka usingizi kanichukua hapo. Asubuhi kitu saa 11 wale watu wa kupita saa wakienda wenye wanaenda Kongowea soko nini, wakaniamsha, na mbona umelala hapo wewe? Amka, maji leo yakukuja. Ilikuwa life kama hiyo tu. Yaani huyo mama alikuwa hawezi akakuhurumia yani.
Mm. Yaani utakaa hapo hivyo usiku mzima ukigojea maji.
Unangoja maji na yeye hata akuhurumia aseme saa hii ni saa ngapi, akuja hata akuite urudi ndani.
Mm.
Na hufai kuacha hizo mitungi huko. Unaona?
Mm.
So it's like ungoje tu maji utoke naye. Hey. Life ndio hiyo. Sasa hapo jirani mmoja akaniambia, we sikia, sasa una miezi mingapi? Nikamwambia na miezi inaelekea 3 na hata hajanilipa. Akasema basi huyu huwa halipi. Huyu utafanya kazi lakini hatalipa, hiyo ndio tabia yake. Huwa anafanyisha wasichana wa kazi mwaka mzima na kuambia pesa atakupea kwa pamoja lakini hatakupea. So si tunaweza kuambia tu utangulie ujitoe juu. Mkianza tu kesi na yeye ati pesa hajakupea, hakuna penye utampeleka. Hiyo ndio mambo yake. Ah, mimi nikasema hapana. Sasa itakuwaje mimi nikae nikiendelea tu kukaa na mtu anilipi? So it's like wacha nifanyeje? Nirudi huko kwa brother yangu. Nilivyoenda huko kwa brother yangu nikamkosa, nikasikia naye amesafiri kwenda nyumbani. Nikamkosa, ikabidi nimeenda kwa ule Mato. Nikaambia Mato, ah, brother yangu. Akasema hapana, so unajua sasa mimi sina simu, mpaka uulize tu. Akasema yeye alienda nyumbani juzi. Ah, sawa. Akanisaidia hapo nikalala juu alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Ah, ya usiku ya watchman. Alikuwa yeye anaenda usiku ndiye anarudi asubuhi. So akaniambia utalala tu hapa haina shida. Mimi nikalala hapo, kesho nikaamka. Nikasema sasa wacha niende tu nitembee nikitafuta kazi nyingine. Kapatana na msichana mwingine akaniambia, unajua hii maisha huku venye huwa tunaiweza vipi? Huwa unaenda unasimamisha kaa, kama kaa ukiona inasimama unaomba pesa. Unaenda unaomba pesa. Hiyo ndio life tuko nayo huku. Nikasema hey, na hiyo nayo mimi niko na uoga, nitaweza kweli ya kuomba pesa? Twende tujaribu. Kweli tulienda tukajaribu hiyo day. So ya sasa ashazoea, anasimamisha kaa, ikisimama, nasema tusaidie tu hata na ya lunch. Mtu anakuachia kama 50 ama hata ka 30, 20 hivyo. Hiyo siku tukasanya tu pesa. Tulisanya almost 300 hiyo siku. Akanipea 100. Kwa sababu sasa najua mimi sina budget.
Mm.
Akanipatia 100. Ah, tena kesho hivyo nikasema ah, mimi na hiyo kazi ya kusimama tukiomba hiyo mimi sitawezana.
Ikakuwa ngumu kwako.
Mimi sitawezana. Nikamwambia kitu tufanye, twende tutembee tukiuliza kazi ya nyumba.
Mm.
Kweli tulienda tukatembea tukiuza kazi ya nyumba, tukiuza kazi ya nyumba. Aya, mi tukafika mahali kwa Mwarabu hivi. Hapo wakasema, tunataka msichana wa kazi. Aya, sasa tuko wawili, achague mmoja mwenye anamtaka. Akasema ananichagua mimi. So mi nikapata kazi. Huyo sijui sasa venye aliendelea alienda aje. Yeye akarudi huko. Sijui alipata kwingine ama ndiye aliendelea kuomba sijui. Juu hata huna simu yenye utacommunicate na mtu. Sasa mi nikaingia kwa Mwarabu kuanza maisha ya kazi sasa, kazi ingine mpya. Nikafanya. Hey, hiyo naye hata sikuchukua muda sana. Nikafanya, nikafanya. Sasa kwanza nilivyoingia pale, waliniuliza wewe ni dini gani? Nikasema mimi ni Mkristo. Haya, sasa off yako itakuwa ni Sunday. Nikasema sawa. Sasa mimi nikajipigia akili nitakuwa nikipewa hiyo Sunday naenda natulia huko kwa brother yangu. Sasa mimi nikafanya kwanza hiyo wiki ya kwanza juu nilikuwa nimejua brother yangu hajarudi saa hii. Haina haja niende huko, nikasema sitatoka. Nikakaa tu. Hiyo ya pili nikasema acha niende saa hii nione kama nitampata kwa sababu juu hauna simu mpaka tuende ubishie mtu ndio ujue yuko. So it's like nikaenda ile Jumapili nikakuta brother yangu alisharudi. Nikamwambia mimi kule kwenye ulikuwa umeniweka kazi ilishindikana juu yule alikuwa anilipi. Sasa saa hii niko kazi kwingine. Sawa. Sasa mimi nilikaa huko kwa brother yangu, nilikaa mpaka nikawa nimechelewa saa ile matime ya kurudi. Nikachelewa, yani it's like nimeanza kurudi saa 11 hivi, lakini pale hiyo ferry kuvuka ikatuchelewesha.
Hiyo feri kuvuka ikatuchelewesha. Sasa ile harakati ya kuchelewa ikakuja kama 6:30 hivi ndio niko nakuja. Hapo tu njiani nikakutana na kijana mwingine. Sikuwa najua ati huyu kijana ni tapeli.
Mm.
Nilikuwa naona tu ni mtu mzuri. Sasa akawa ni kama ananitabiria tabiria maisha life yangu sasa. Akaniambia unajua uko na nyota Scorpion. Uko na nyota, wewe unaweza fanyia hata mzungu kazi, ni venye maisha yako ishafungwa. Na mimi najua paka aliyefunga maisha yako. Sasa wacha nikwambie, nataka nikusaidia idea yenye utafanyaje maisha yako itafunguka, hata hivi kesho hii utaitwa kwenda kwa mzungu ufanye kazi. Nikasema basi, hiyo ndio life yenye mimi nataka. Sasa nipatie method. Kaniambia mimi venye naona sana bosi wako anakupenda. Mimi nikasema bosi wangu ananipenda. Akasema sasa fanya hivi. Enda omba bosi wako simu yake, akusaidie na simu. Ukishaleta tu hiyo simu yake, nitakuonyesha ule mtu huwa anakuroga. Ule mtu huwa anachawi maisha yako. Na ukishamuona tu hivyo kwa screen, basi maisha yako yanafunguka. Mimi sasa si ndio huyu. Mimi nikaenda nikaambia bosi wangu. Nilikuwa naomba simu nipigie brother yangu. Sawa, bosi wangu akanipatia simu. Simu nzuri kubwa hivi. Akanipea simu. Sasa juu mimi hesabu zangu ni masaa moja inaenda saa 1:30 sasa.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tukikuja tu kwa mguu tukipiga story mpaka nimemfikisha karibu kwa bosi wangu.
Sasa kwa hapo hivyo kwa nini kwa gate?
Ako kwa gate sasa kando kidogo. Ameningojea huko, mimi nimeenda kuomba simu. Sasa mimi na akili na ujinga wangu, nilikuwa naona tu basi maisha yangu inaenda kufunguliwa, si ni bora tu anionyeshe kwa huyo mchawi.
Mm.
Akishanionyesha mimi narudisha simu. Kumbe alikuwa tapeli. Sasa si mimi nikaenda nikaambia bosi wangu.
Mm.
Bosi wangu naye akanipea simu tu kwa haraka. Mimi ndio huyo haraka niko hapo nje. Akaniambia sikia, wewe msichana hata hukunisikiza vizuri. Nikwambia leta simu na mchanga pale mlangoni penye huwa anakanyaga. Sasa fanya hivi, rudi uende uniletee mchanga. Si. Mimi akili sasa na ujinga wote, si nimemwachia simu naenda kuleta mchanga.
Haya, utarudi na simu.
Hey, si nimempea simu ashashika.
Mm.
Akaniambia wewe hukunisikiza vizuri. Rudi uende ukachukue mchanga pale kwa mlango. Mimi ndio huyo. Hey, hiyo siku ndio nilionanga shetani na macho. Niliona shetani na macho hiyo siku. Mimi kurudi kuchukua mchanga ati kurudi nyuma. Nishangaa naona mtu anapotelea na huko. Mimi mtu anapotelea na ukule.
Ameenda.
Mimi naye na ujinga nilikuwa mshamba mwenyewe.
Mm.
Sasa mimi ati mbio namfuata. Namfuata mbio hiyo usiku. Ka usiku usiku kanaingia ka saa 1:30 inaendelea. Mimi ndio huyo namfuata. Nilikimbia mpaka nikajikuta nimefika pale kwa pembe.
Wa.
Roundabout na ni usiku. Imagine hata unaanza kujiuliza narudi aje. Unajua nilikuwa nakimbia nikikuja.
Wa.
Simu sijapata. Hiyo ni saa 2 inaelekea na nusu. Nikiwa nazunguka tu na mbio na sipigi kelele. Unaona?
Mm.
Ujinga wangu sipigi kelele. Sasa hapa sasa nimeshindwa kumshika, sijamshika, ameenda na simu. Sasa is like mimi naenda kusema ni nini? Ndio huyo. Na sina pa kwenda, siwezi toroka niseme ninatoroka hiyo usiku naendea wapi. Mimi ni moja kwa moja tu venye nilikuwa nikikimbia nikikuja narudi. Nilivyokuja nikaingia, akasema na wewe ulienda kuongelea wapi na simu? Kwa sababu umekaa sana. Hey, leta hiyo simu. Kai, napeana nini?
Una simu.
Sina simu. Hapo hiyo siku ndio nilijuaga kumbe nilikuwa nafanya kazi kwa mganga. Huyo Mwarabu alikuwa mganga.
Mhm. Ulijuaje?
Sasa hiyo kujua ati ni mganga, mambo ilikuwa hivi.
Mm. Mm.
Huyo Mwarabu alijamu yake yote, akasema umeniharibia communication zangu, sijui watu wangu wa kazi, sijui nini nini. Haya, hai, hapana, hapana, hapana. Sasa kitu ilikuwa ni mzuri, huyo bibi yake.
Mm.
Huyo wife wake alikuwa mzuri sana, ni God alikuwa ndani mwake tu. Sasa hiyo mausiku, huyo bwanake alikuwa amesema nitoke tu hiyo usiku, hataki kuniona kwa hiyo nyumba, nitoke. Ai, sasa mi huyo wife akamwambia hapana, huyu bado ni msichana tu mdogo, kama amekosea msamehe. Akasema hapana, hapana, hapana. Alimuongelesha mpaka akakubali, wacha ndani, lakini asubuhi nitatoka. So venye mimi niliingia kule bedroom kwangu, hata hakuna hapo cha kukula sasa sapa. Hakuna kukula. Sasa ndivyoingia tu kule bedroom, huyo wife wake akakuja akaniambia, Lucy, unajua kuomba? Nikasema najua kuomba. Akaniambia basi kama unajua kuomba, leo ni siku yenye unafaa uombe, usilale. Ati na sikumuuliza ati kwa sababu gani, akaniambia juu huyu bwanangu, hey. Hakumalizia akasema lakini Unajua hiyo simu ndio kila kitu. Sasa hapo uombe kabisa, kweli nimekuambia tu leo usilale, uombe. Nimekuweka tu hapa, yani ile kuhifadhi tu, usiende huko nje ukapatikana kitu kibaya, lakini mzee wangu si ule mtu mzuri, usifanyeje, usilale. Mimi nikasema sawa, na kwa sababu yale masaibu nilikuwa nikiyapitianga huko home, mimi nilikuwa najua kumtaja tu Mungu. Yaani nilikuwa yani kama kuna kitu ninapenda mpaka leo hii ni kuomba. So it's like kweli mimi nitaomba. Sikulala, niliomba, niambia Mungu kama kuna kitu ni protect. Nataka tu yani nione kesho. Mungu naomba nione tu kesho, nisaidie nione kesho, juu mimi sijui. Kwa sababu hiyo nyumba venye nilikuwa nikiendelea kukaa zile siku nilikuwa nakaa pale, kulikuwa na karoom kenye walikuwa waniruhusu niingie pale.
Wako wanaruhusu?
Walikuwa waniruhusu niingie pale kwa hiyo room. Na kwa hiyo room huyo bwana alikuwa anaingia pale anatulia, nasikia tu sijui alikuwa anaomba ama anafanyaje huko vitu, anachoma ule ubani wake pale, tuna vitu amesha tuweka tu tunaitwanga aje hizi, is it scriptures inaitwaje hizi,
Hizi zinakaaje?
yaani michongo michongo yani,
Oh.
hizi michongo zilikuweko.
Aha.
Yani siku moja mimi nilijaribu tu kuchungulia, lakini nilikuwa yani hivi akiingia nikajaribu juu nilikuwa na pande hii, nikaangalia kwani huko kwenye anaingia tu kwenye nishaambiwa nisiingie kuna nini. Sasa kulikuwa kuna michongo michongo zishawekelewa huko, alikuwa anaingia huko sijui ndio kuziabudu ama nini, siwezi kajua. Lakini sasa hiyo usiku si mimi niliomba, sema hata kama utaomba kuna time utalala, usingizi lazima itakufikia. He, usingizi zilinipata kidogo hivi hivi kidogo tu usingizi. Niliona watu wamenisimamia wanataka kuniua, watu wamenizunguka hivi. Nikastuka, nikaamka. Na kwa watu wenye ninaona mwenye ameongozwa ni ule, kulikuwa na brother yake mmoja pale anakaa, yani ni ule kama mtu mgonjwa, unaona, alikuwa ana shake tu, ana shida, amekaa kwa kiti ana shake tu. Ni ule mtu anaenda tu anaogeshwa, wanampa food pale, na si eti ni msiki mwenye anapelekwa hosi. Kumbe huyo mtu alikuwa ashawekewa madhabahu fulani, ilikuwa ndani ya huyo sasa. Basi hiyo usiku niliona huyo mtu amekuja akiongozwa, ameongoza na watu wengine wamekuja kunizunguka pale kwa bed. Nikashtuka hivi, sikulala tena, nikarudi tena kuendelea kuomba. Niliomba, niliomba, niliomba. Sasa nikasema hata kama sauti ya kuomba itaisha, nitabaki hivi macho, nitakauka tu hivi asubuhi ifike. Nilikauka, nikaona sasa hizi saa 11, nikasema sasa najua siwezi tena nikatoka kama bado kuna giza giza. Mimi nitangoja tu mpaka mwangaze ukue. 6. 6 ilivyofika, mimi nikafanyaje? Nikaanza safari ya kurudi sasa kule kwa brother yangu. Nilivyofika huko, haya. Sasa usiku wa hiyo siku sasa nimetoka huko sasa usiku. Usiku tena mimi sasa nimeingia na ile baridi kwa sababu ile kitu ilinionekania usiku. So it's like kuomba nani sitaacha. Mimi nitaendelea tena tu kuomba. So niliomba, nikaomba, nikaomba. Nikafanyaje? Nikaingia kulala. Sasa nilivyolala hivi, nimelala sasa usingizi tu kabisa, is like naota, nasikia ninaitwa Lucy, Lucy, Lucy. Sasa ile mara ya tatu eti sasa niitike hivi. Nikasikia sasa ule brother yake mwenye huwa namjua, mwenye namjua kabisa, ndio is like ananionekania, anasema si hapa, hapa penye umetutuma si hapa, si hapa penye tumetumwa. Sasa wanakanyaga wakienda. Sasa wakikanyaga hivi ni kitu naisikia sasa. Wacha ile yenye ilikuwa sasa unalala ukiitwa haujui. Sasa hivi ndivyo nasikia sasa kuna watu wanakanyaga wakienda wanasema si hapa tumetumwa. Hapo ndio nilikuja nikajua hapana, hiyo nyumba haikuwa sawa. Kwa sababu gani? Huyu mtu nimemuona kule usiku akinionekania na watu, tena ndo huyu. Unaona? Amenionekania. So hapo akili zangu ndio nilikuwa nasema huyo mtu alikuwa ni mtu hayuko vizuri.
Mtu alikuwa na majini.
Yes, vitu kama hizo sasa. Hiyo ndio nijiambilia kwa akili zangu. Haya. So from there brother yangu akaniambia, sahi mimi nataka niende Tanzania. Jue mambo na kazi ya nyumba imekushinda, mi sina kitu yoyote nitaweza kusaidia. Mi nataka niende Tanzania, juu nishaoa Mtanzania na mi naenda kuishi na yeye kwao. So mimi nitakuacha. Utaniacha vipi? Akatoa shilingi 1,000 akanipatia.
Aliponipatia hiyo shilingi 1,000 akaniambia utajipanga nayo maisha. Hapa hivi kuna jiko, kuna mattress, kuna yani vyombo za nyumba mimi nakuachia siendi nayo. Vyombo siendi nayo. Na kuna pia hapa seng'enge unaweza choma hata mahindi. Kwa hii 1,000 nimekupea ni ujipange nayo kila kitu. Sasa hisi yeye akaondoka akaenda. Lakini at hiyo same same day, yes aliondoka asubuhi. By saa 8 mimi nilikuwa nimesema hapana, ninafaa nichangamke. Kwa hiyo 1,000 nilikuwa nimeshakimbia pale feri, pale chini nimechukua njugu kilo 5. Nimekaanga. Sasa nakuja nimeanza kuzichota nikizipack kwa mifuko sasa. Biashara ianze juu sasa kazi ya nyumba imesumbua. Kidogo hivi majioni tu hiyo hiyo siku hata brother yangu hajaenda akalala. Nikasikia mwenye nyumba amekuja kubisha. Kaniambia, brother yako ako wapi? Nikasema ametoka. Haya, wewe umebaki hapa kama nani? Kasema ameniambia nikae hapa. Kasema hapana, toka. Hiyo hata 1,000. Nyumba yenyewe ilikuwa inalipwa 1,200. Kwa hiyo 1,000 mimi nilikuwa nimeshaenda nikaivunja huko, nimetumia around 600. 500 nimechukua njugu, 100 nilikuwa nimechukua ndani mifuko za kupaka. Niko na enough mifuko sasa, mimi ni kazi ni biashara nimeanza. Nimebaki na only 400 kwa mkono. Na hiyo 400 nilikuwa nimejiambia asubuhi nitarauka nayo nifanyeje, nichukue mahindi Kongowea niwe nachoma mahindi na njugu. Maisha yaanze. Akaniambia hapana, itabidi umetoka. Anakuachaje kwa nyumba na hajalipa rent? Ilikuwa afaa alipe rent. Na tena mtu ukitaka kutoka kwa nyumba unakuja unaambia mwenye nyumba useme mimi ninamwacha huyu ni fulani wangu, yeye hajaniarifu chochote. Inakuwaje wewe uje uanze kukaa tu? Akasema basi niache tu basi kwa 2 days nitakuwa nimejaza hiyo pesa yako nikupe. Akasema hata hiyo pesa ndio sitaki. Aya, akasema juu leo hiyo siku ilikuwa ni tarehe 28. Akasema June 28 nimekupatia 3 days kwa hii nyumba huo umetoka. Haya, akasema sawa. Mi asubuhi nilirauka nikaenda Kongowea nikachukua mahindi kwa hiyo pesa, nikakuja nikaanza kuchoma mahindi na njugu. Nimejipea tu moyo. Nasema mambo yatajipa tu kwa hii siku 3 yenye amenipea, tajua venye itaenda. Mimi ndio na Mungu naye akafungua kazi. Imagine hiyo hiyo day tu nilifunga hizo njugu jioni, niliuza 130.
Wow.
Niliuza 130 hizo njugu. So it's like mimi sitakubali nishindwe hivyo. Nikaendelea kuchukua. Kwanza siku ya kwanza nienda nikachukua mahindi 10. Nilianza na mahindi 10 nikasema nitajaribu na kidogo kidogo nione venye itaenda. Hiyo 10 iliisha haraka. Kesho nikaenda nikaleta mahindi 20 ikaisha. So naenda nikiongeza sasa. Nikakuja paka nikawa sasa nachukua mahindi gunia. Lakini before nifike pale kwa mahindi gunia, siku 3 zilivyoisha, mimi nafaa nitoke. Sijajaza pesa hata yenye naweza sema nimpatie na nibaki na ya biashara. Unaona nikitoa hiyo yote, biashara itakuwa imeanguka.
Itakuwa imeanguka.
Yeah. So hapo haijatosha. Harakati ya kukaa pale hizo few days nilikuwa nimesikia mama fulani anaongea Kiluhya, nikasema huyu wa nyumbani ndiye ataweza kunisaidia, mimi nitamwendea. Nikamwendea nikamwambia mimi hivi natolewa pale. Na venye natolewa pale sina mahali pa kuingia. So nilikuwa naomba kama utanistiri tu hata 1 week mambo itakuwa iko sawa. So that niende nitafute nyumba. Akaniambia ni sawa. Alinistiri kwa 3 days akaniambia haitawezekana juu kweli hii nyumba tunaiona iko nini single room na mimi niko na bwanangu, so inakuwa vigumu hata tukitaka kuchange manguo. So it's like nikamuelewa, akasema yenyewe tumekuvumilia tu lakini haita make. Nikasema sawa. Hiyo siku nikijiangalia hivi nilikuwa nimesanya tu pesa, yaani ukipiga around pamoja na hiyo biashara niko nacheza hesabu za 2500, yaani kwa pamoja the profit and the stock. Yeah, niko na kama 25. Nikasema sasa hii, nikaenda nikaulizia ulizia vinyumba, nikapata nyumba 1,000. Nikaongea na ule mzee nikamwambia juu mimi sina pesa ya deposit, lakini nataka nikupatie 1000 uniruhusu niingie kwa nyumba. Akanikubalia. Nikaingia hapo sasa maisha ikaanza hapo. Sasa maisha ni kukimbilia mahindi na kuja unachoma na hizo biashara, biashara, biashara. Katika hiyo biashara vikawa vimeshika vizuri. Juu sasa sasa nachukua mahindi gunia moja naweza kuchoma ikaisha ama ile kabaki kidogo, so it's like biashara ina run 3500 per day. Imeshika.
Biashara ikanoga.
Biashara imenoga ya mahindi na njugu pale. Nimejulikana huyo msichana anajua kuchoma mahindi vizuri. He. Sasa pale hivyo nikakuja kupatana na kijana mwingine sasa. Huyu kijana alikuwa Mluhya from Kitale. Akaniambia, mbona huwa nakuona una bidii zako? Nikasema hivyo ndio maisha tu, pambana. Akasema basi mimi nimekupenda. Haina shida, vipi sasa unasema?
Akasema sasa unajua kitu tunafaa tufanye kwa sababu wewe unafanya biashara na mimi biashara, juu alikuwa anafanya biashara ya maziwa. Akasema mimi nafanya biashara na wewe biashara, kitu utakuwa ufanye, utakuwa kila jioni unafanya mahesabu faida gani umepata, unanipa. Ukishanipea na faida kwangu, mimi naenda kusave kwa bank. Nikisha save mwishoni tutanunua gari, tutakuwa tunatembelea. Nikasema fiti sana. Natamani life kama hiyo sasa. Haya, mimi nilikuwa sasa nikifanya mahesabu zangu the profit nampatia. Juu alikuwa ameahidi aki hiyo nini saving ishakuwa vizuri, atafanyaje, ata plan kunioa. So it's like yeah, mi nilikuwa najitahidi naangalia the profit, nagawa chakula yangu pale vitu vidogo vidogo, hainye mbaki kama ni 500 nampa ama ngapi nampa daily. So alikuwa na collect kama tax.
Wa.
Kila daily anakuja pale majioni mi nampa hivyo. Sasa ikafika siku akaniambia, sasa unaona hivi venye tumefika, nataka sasa nikuoe, na venye nataka nikuoe sitakuoa huku town, nataka nikuoe mbele ya wazazi wako. Si uko na wazazi? Nikasema eh, hata hivyo itakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Haya, sasa akaniambia fanya hivi, mi nataka nikufanyie shopping uende kwa wazazi. Sasa ukishaenda kwa wazazi, mi nitakuja huko. Hivyo ndio sasa mi nilitoka hapa Mombasa nikaenda home. Nilifika home sasa, si alibeba hizi vyombo za kwangu akapeleka huko kwake. Kaniambia sasa wewe enda nyumbani, nitakuja kuchukua rasmi kwa wazazi. He, mimi nilipofika huko sasa, ile siku alikuwa ameahidi kwamba atakuja, nimeshaambia babangu kuna mwenye atakuja hivi na hivi, na hata yeye pia aliona venye umekuwa huko maisha hata si mbaya, na kuona uko vizuri, uko vizuri. Imagine kitu cha ajabu, sijaenda hata na 10 bob.
Ujaenda hata na nini huko?
Sijapeleka si save nini profit yote nilikuwa nampea. Mimi nilikuwa natoa tu kitu changu kidogo, mimi na ujinga wote, sigari ndio tunataka. Haya, sikuwa nampa natumana nyumbani juu hata huko nyumbani hakuna simu. Unaona, umekaa almost mwaka mzima town ukiwa unafanyia tu.
Mtoto alikuwa anakula nini?
Sasa sijajua huko maisha yao wanaishi na baba sasa, sijui kwa sababu hakuna simu. Ilikuwaga kama tuseme mtu kama anaenda huko mwenye umemjua ndio at least lakini sasa hakuna. Kwa hiyo wakati wote hakukuwa na mtu ningeweza nikamtuma, unaona? Akili haijafunguka as like unaweza tumanisha hata parcel kitu hivyo. So mi nikaenda nikaambia baba, baba, hata kama nimekuja hivi mkono mtupu, nilikuja tu na ka shopping lakini sijakuwa na do, unaona? Shopping huyo alikuwa amenifanyia shopping kama around ya 5K. 5K wakati hiyo ilikuwa ni shopping nyingi.
Ilikuwa kubwa sana.
Yeah. Hapo hivyo nimenunuliwa simu ya touch sasa. Eh? Niko vizuri na akili yangu ikumbuki ni zile savings nilikuwa nazifanya. So akaniambia enda huko for the few days, nitafanyaje? Nitakucall unipokee nije nionane na baba. Nikasema sawa. Hiyo siku ilivyofika, mtu sisema kupiga simu mtu ashiki. Piga simu mtu ashiki. Simu mtu ashiki, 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 ashiki. Hiyo hesabu ikawa imeenda hivyo. Huyo mtu ashiki simu. So lakini kwa sababu babangu si mtu mwenye anachokanga haraka. Hey, alisema tu kitu mimi naweza nikakwambia mtoto wangu, huko usirudi, huko usirudi. Juu utarudi, utakuta huyo mtu alishahama pale. Utaanzia wapi? Eh? Kama mtu simu ashiki, alafu useme unaenda huko, itakuwa ni vigumu. Yeah. So mi sikurudi. Sa akili zangu zikaniambia ash, niko na ile mahasira, ukijaribu kuimagine hiyo pesa ungelikuwa ukisave, hata sahi at least ungekuja uanze kabiashara huku nyumbani, uendeleshe life. Umekuja hivyo. Umekuja hivyo mikono mitupu. Sasa mi katika ile machungu sikuwa na ule uamuzi ule mzuri. Nikaambia rafiki yangu mwingine msichana, nikasema venye mi hata nahisi tu nikiaibika. Nahisi tu nikiaibika hapa mbele ya babangu, nimekaa huko almost a year na sijafanya chochote, nimekuja hivyo. So nasikia tu aibu tena nikienda kukaa hapa na baba. So kitu nitafanya, nataka tu nikipata msee mwenye anaweza nioa, mi niingie kwa ndoa. Kamwambia mimi naweza taka tu niingie kwa ndoa, kama mambo itakuwa fiti, nichukue mtoto wangu nianze kukaa naye. Akasema wewe uko serious unataka ndoa? Nikasema mimi niko serious nataka ndoa. Haya, hapo akaniconnect. Akaniconnect na msee mwingine. Huyo msee alikuwa ameachana na wife wake.
Si hata mtu unajua, we tu umetafutiwa tu.
Ah ah. Huyo mtu nilikuwa si mtu namjua. Mimi si nimeambia huyu. Akaniambia basi kuna shemeji yangu waliachana na wife wake na anataka wife. Nikasema haina shida. Sasa si hata mimi nishazaa. Nishazaa sasa kama hata waliachana life itaenda tu. Sasa Akanipatia contact zake, tukaongea, akasema sasa uje tukutane tuonane. Tukaenda sasa kwa ule msichana, akawa yuko pale, tukaonana. Na mimi pia nilichukua rafiki yangu tena mwingine tu wa nyumbani. Tukaenda tukaonana, tukaongea 1 2 3, akasema upange siku uje ujue boma, vitu kama hiyo. Sasa hizo vitu zilienda mbio mbio, si ile ati like ile yenye kama imekuwa hii tumefanya mambo za mtu muda yote kwamba anapanga atakuwa, hii ilikuwa ni ile haraka na mahasira zangu venye huyu ameni disappoint, so it's like mimi nataka niingie huko kwa fujo.
Sasa unataka tu kuheal haraka haraka.
Nilikuwa nataka tu kuheal. He, sasa huyu rafiki yangu wa huu kando alikuwa ni mtu anapenda Mwenyezi Mungu, anaenda kanisani vizuri. Akaniambia, "Lucy, before uingie kwa hiyo marriage, nataka tuende maombi, tuende tufanye mkesha." Akasema ni vizuri, kwa sababu hata nikienda kujua boma tulienda na yeye, na yeye alikuwa ni mtu mature. Huyo mama alikuwa ni mtu mature, hakuwa bado msichana. Sasa huyu mwenye anani advice tuende maombi, so tukaenda kama tuliongea na ule msee kama 2 weeks hivi. It's like mimi niko tu na mapressure, mi nataka niingie huko. Nikaambia sasa basi mi nataka niingie huko. Akaniambia before uingie huko tutaenda maombi. Sisi ni wale tukaenda ilikuwa siku ya Friday, tuende mkesha. Tukaenda tukachapa mkesha, hapo ni kutubu, kutubu, kutubu. Tukatubu, tukatubu, basi tukatulia. Sasa masaa 9 akasema watu waingie kupumzika kidogo, ndio wapate kukuja na ndoto, ripoti za Mungu, waone venye Mungu amesema kuhusu huko kwenye unaenda. Basi sasa tu hivyo tulivyoingia kulala, kurudi hivi maripoti zikaanza kukuja. Sasa wanasema ati huyu msichana hiyo boma yenye anaenda, Roho Mungu anakataa, Roho Mungu anakataa, anasema kuna giza sana. Mimi naye nani? Ripoti zinaongea lakini
Usikizi.
mimi nilikuwa nasema hapana, mimi hizo magiza ndio whatever nitazionea huko huko mbele. Hey! Nilikuja kurealize kwa hii life usiaipuuza sauti ya Mungu. Haya, mimi si ndio huyo nikaenda nikaingia life sasa ya ndoa. Masaa fulani hivi mimi nishaingia kwa ndoa. Nimeanza sasa safari ya ndoa sasa. Nilipofika pale wakanikaribisha vizuri, na huko Uliani ukiingia kwa ndoa kuna zile test huwa unapewa. Test ya kwanza ni kukoroga sima kubwa.
Ugali kubwa.
Sasa unajua kwa hiyo nyumba kulikuwa na around familia watu 10. Sasa unapatiwa lisufuria umebandika pale maji ya watu 10. Unajua watu wa ushago si wale wanakula sima kama hizi za town. Sima
Ni ugali kubwa, mlima mzima.
kakoroga sima kisawasawa. Sima ikatoka iko ready fiti. Akasema huyu mtihani ya kwanza amepita. Sima imeiva. Haya, mtihani ya pili, nenda shambani. Nikapatiwa wifi yangu, sister yake bwana. Twende naye shambani antest aone kama anaweza lima. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaona mimi siwezi lima juu hii body yangu inakaanga like kidogo pesa, kumbe ni shida. So walikuwa wananiona ni kama juu hata I remember wakiniwekea chai asubuhi nilikuwa nashindwa kumaliza chai kwa kikombe. Wakasema ama maziwa ndio kidogo kwa hiyo chai. Yaani wanaona kama mimi niko mtu special hivi.
Oh.
Kumbe ni mashida. Kasema hapana, niko vizuri. So alisema huyu mtu anakaa hata jembe hataweza. So nikatuma shambani. Tena nikapiga jembe vizuri sana, eh? Life hii nishaijua. Nilipiga jembe vizuri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Shamba la ndizi tushamaliza kulima mimi na wifi yangu. Mother-in-law akanipenda, akaenda akanionyesha ndizi moja kubwa. Akasema hii nimekupatia kama zawadi venye umelima. Akasema asante. Sasa hiyo ndizi ndiyo ilikuwa sasa ni kama ufunguo wangu venye nitaanza sasa life. Nilienda nikauza hiyo ndizi, sasa nikaanza profit ya kuchukua ndizi kwa mashamba za watu. Nachukua ndizi kwa mashamba za watu nakuja naivisha naipeleka sokoni. Sasa ni biashara imeanza hapo. Haya, sasa hiyo ndio maisha ya ndoa tumeanza. Nilikaa pale June, I remember nilikuwa nimeoleka Januari. Januari kitu tarehe 10 hivi ndio nilikuwa nimeoleka. Sasa ilipofika mwezi wa 6, huyu mzee akawa ameitwa na sister yake huko Kajiado aende kibarua huko. So akawa ameniacha mimi nikiwa tu na mother hapo tukichapa chapa mambo ya shamba nini nini. Haya, sasa ikifika mwezi wa 6 akanipigia simu kwa mimi nipande niende. So mimi nikaenda huko. Tukawa tunaanza kuishi huko maisha. Hey, maisha sasa haikuwa rahisi huko. Huko maisha haikuwa. Kwanza tukianza unajua tulianza aje? Hey, nilikuwa nilimpata alikuwa amepewa na sister yake kama mattress hivi kadogo.
Na shuka ya kujifunika. Sasa huyu sister yake sijui aliona vibaya venye mimi niliitwa huko, akakuja hiyo usiku akamnyang'anya mattress. Sasa ikabidi tumelala kwa carton. Tulilala kwa carton wiki mzima, tunalala tu kwa carton. Haya, alipokuja saa akapata mshahara, akanunua ka mattress. Life ndio hii imeanza sasa. Mimi pia siwezangi kukaa bure. Yaani kama kuna kitu sijaipenda ni ile kukaa bila kazi. Mimi nataka tu niende kazi. Sasa mimi nikaenda kazi, pia nikawa pia naenda shamba la mboga. Nilikuwa naenda kwa shamba la mboga, tunachuna mboga, tunapimiwa hizi mishiri, unazijua?
Eh,
Tunachuna hizi mishiri. So hizo mishiri ilikuwa the more unachuna, juu zinapimwa kwa kilo, the more unapata pesa. Na kwa hiyo kampuni ni ile yenye sister yake pia anafanya. Sasa sister yake alikuwa anaona ile uchungu, wakienda kupima mishiri zangu ndio zinapatikana ziko kilo nyingi kwa watu wote.
Kwa watu wote.
Sasa anasema "Hey, Lucy, sasa is like supervisor anajaribu kunioji. Lucy, wewe ni kabila gani? Mbona una bidii hivi?" Vitu kama hizo akinisifia. Hey, kumbe huyu wifi yangu huwa anaumwa akisikia hivyo. Anaumwa. Anaenda anaambia mzee wangu, unajua wife wako anatongozananga na nani? Na supervisor. Ah, sasa huyu anakuja ananijamia, ananiambia wewe huko kazini unaendanga ni vipi? Nikasema mimi sina shida yote. Akasema hapana. Haya, mimi nikaboeka na hii story ya huyu mtu kila wakati anakuja kuniambia hivi vitu. Mimi siku moja nilimwambia, mimi nataka tuende wifi aongee tu mbele yangu kabisa aseme ule ukweli. Vipi, ashaiona ama ashaisikia huyu nani akinitongoza? Juu huwa anaongea tu hadharani watu wote wako pale, akisifu tu juu ya bidii. Kuna kitu kingine ashaisikia? So it's like mimi nilikuwa nimeboeka na story za huyu mtu daily. One day nikamwambia twende, twende tu aseme ule ukweli. Juu mimi huwa ni ule mtu huwa sipendi kuongea sana, lakini kijamu huwa naongea. So nilivyofika pale niko na zile mahasira zimenipanda hivi. Nilifika nikiwa tu nasema haya, anzeni kuongea sasa. Ongeeni venye mlikuwa mnasema. Hey, sasa hiyo venye nilienda hivyo nikiwa nimejam, ndio niligeuzanga story, ndio story ikakuwa ni mbaya. Huyo wifi yangu akapiga nyumbani simu, akaambia sikieni, sikieni niwaambie. He, Jafet ashaoa gaidi. Ashaoa gaidi. Gaidi venye amekuja hapa, hata kidogo hatuvunje. Amekuja na mapresha. Ai, hapana. Huyu atakuja kuua brother yetu. Huyu hapana. Hivyo story ikawa hivyo, maisha ikaendelea tu, maisha ni kung'ang'ana, maisha ni kung'ang'ana. Sasa mi nikasema ah, hapa penye tumefika, juu mi si huwa naenda kibarua na pia napata pesa zangu. Mi napata pesa zangu. So itabidi nimefanyaje? Nimechukua mtoto wangu huko nyumbani. Nianze kukaa naye juu si mi pia na earn zangu. So akanikubalia niende nichukue mtoto. Unaona? Nikaenda nikachukua mtoto nikaanza kuishi naye. Sasa katika hiyo harakati ya kuishi hapo tunakaribia mwaka na nusu hivi tukiwa tunaishi. Sasa hiyo harakati sasa nimechukua mtoto is like 3 months niko na mtoto, nilijipata niko pregnant. So it's like nikamwambia me I'm pregnant. Pregnant. Alivyosikia hivyo sasa ndiye akapata ile courage sasa ya kuonyesha sasa tabia zake sasa. Akafunua sasa ile undani wake nimjue. Si mtoto wangu niko naye pale.
Mm.
Kitu ya kwanza alisema huyu mtoto babake hatumangi kitu huwa anakula. So huyu mtoto mi siwezi enda kazi ati huyu mtoto anakula chakula yangu. Hiyo kitu ndio sitaki kabisa. Nikasema haina shida juu mi pia huwa naenda kazi na napata pesa. Tutakuwa tuna share tu katikati. Sasa tuseme mi nikipata kama 2,000 nakuja na hiyo 2,000 nafanya shopping 2,000, naye kama nafanya yake hiyo itakuwa sawa. Akasema hapana, utakuwa unanunua tu chakula mtoto naitenga kando. Chakula mtoto wako. Sasa hiyo sasa niko na mimba. Ndiye amefunua hizo tabia. Nikajiambia hapana, mbona huyu mtu amebadilika hivi mara moja? Ni kwa vile amejua saa hii niko na mimba siwezi toka, nitafanya aje? Nikaenda nikaongea na mama mwingine, alikuwa eti huwa anatoa mimba. Nikasema acha niende niongee na huyo mama, hii mimba tu ni kama inaweza tolewa. Mi nitafanyaje? Nitaweza muondokea tu nimtokee juu si mtu atanikubali na mtoto. Nilienda huko, huyo mama akaniambia tafuta shilingi 2,500 alafu uje nikusaidie. Nikasema sawa. Mimi si niliendelea hiyo kibarua, juu hiyo kibarua ulikuwa unaweza pata after 2 weeks, tulikuwa tunalipwa after 2 weeks. After 2 weeks unajipata uko na kaa 3K. Kama umefanya kazi vizuri, kazi yani mishirizi kwa wingi unapata hata uko na 4K kwa tu hiyo 2 weeks. So tu pesa niko na. Lakini nilipopata hiyo pesa hiyo siku nikajiuliza, naweza tumia pesa yangu kuua, kufanya abortion? No, abortion is a crime. Siwezi fanya hivyo.
Siwezi tumia hii pesa yenye Mungu amenipea nguvu nikaitafuta niende niue. Sitafanya. So sikuenda. Kasema kama ni life nitaenda kupambana nayo. So sikufanya hiyo kitu. Ajipatia tu nguvu. So hizi like ilikuwa tu mimi ni kununua chakula mtoto niitenge. Nanunua chakula mtoto naitenga. Sasa huyu mtoto kuna mama ule wa kuangalia watoto. So nilikuwa napika hii chakula naeka hivi kwa hotpot, nafanyaje? Naambia huyo mama si atakuja akichukua mtoto juu si huwa tunatoka mapema, siwezi amsha mtoto hiyo mapema. Namwacha tu akiwa amelala juu hiyo time alikuwa kama 3 years. So namwacha tu akiwa amelala, atakuja achukue food na mtoto. Siku moja huyu mama akaniambia, mama Musa, mbona huwa unaekea mtoto chakula kidogo mpaka mtoto chakula chake huwa kinaisha kama wengine bado wako na chakula yao, so is like analia chakula wengine. Nikasema hiyo chakula yenye huwa naacha kwa hotpot ni chakula yenye mtoto inaweza muishia njiani kweli. Sasa simuongeleshi huyu mama, najiambia tu kwa roho yangu. So is like hapana, kuna venye kitu inaendelea. So mimi siku moja niliacha dust coat kwa bed makusudi, kwa sababu mi nilikuwa natoka mbele yake. Ye kazi yake ilikuwa ni karibu, so mi narauka tu 6 sharp natoka namwacha ndani. So hiyo siku nikitoka nikaacha dust coat wapi? Kwa bed, makusudi tu ilikuwa nitarudi.
Kwa bed.
So nilienda kama distance ya dakika kama 5 hivi 10, nikarudi. Nilivyorudi, niambie kupata msichana kula chakula mtoto.
Msichana.
Huyu mzee.
Huyu baba.
Anakula chakula mtoto. Kumbe hivyo ndio anafanya, anakula hii chakula mtoto alafu anabakisha kidogo. So huyu mamake kulea akikuja anapata chakula ya mtoto ni kidogo, ndio akaniambia mbona unaekea mtoto chakula kidogo hivyo? Na mimi nikajiuliza hapana, chakula si huwa naacha tu kingi. So hivyo mimi nilivyompata anakula sikumuongelesha. Nikamwambia nilikuwa tu nimesahau dust coat. Alishtuka, hakuwa na kusema. Akasema mimi nimekuja tu dust. Nilichukua tu hiyo dust coat nikarudi bila kumuongelesha chochote. Si mimi nikafanyaje? Mimi nikaenda. Haya. Nilivyoenda, nilivyorudi jioni akaniomba msamaha. Nikasema hata mimi sinako shida na hayo. Life ikaendelea kwenda, ikaendelea kwenda. Maisha ni hiyo tu. Yaani unafanya chakula mtoto kando na pesa zako. Sasa kitu ilikuja ikaniuma roho kabisa, ikaniuma ikanisumbua. Siku moja mimi nikitoka kazini, before nifike kwa plot hapo nje sasa, naambiwa na mama mwingine ananiuliza swali, huyu msana kwa huyu bwanako? Nikamuuliza, kwa nini umeniuliza hivyo? Ai, hapana. Enda uangalie mtoto venye wamemfanya. Enda uangalie mtoto. Nishituka, hata sikutaka endelee kuendelea na hiyo story. Nini kuenda? Penye niliona mtoto wangu nishtuka nikaanza kulia. Yaani nilikuta huyu baba, huyu mzee alichukua hii, unaona hizi miguu za jiko. Hizi miguu za jiko, sasa kuna jiko ilikuwa limeoza, yaani limezeeka hazini.
Limezeeka, eh.
Ya, alichukua hii na mguu, akachapa nayo mtoto kila mahali. Yaani mtoto amekaa damu. Kasema hii sasa ni gani? Hii ndio sasa maisha ya ndoa kweli. Sasa mimi nikauliza mtoto umepigwa juu ya nini? Juu kipindi hiyo sasa mtoto ameanza kwenda shule, ako nursery. Sasa mtoto akaniambia nimepigwa hivi na dad, ati kisa nilisahau sweta shuleni. Alinipiga akaniambia nirudi shuleni nipate sweta, na nisipopata hiyo sweta nisirudi kwa hii nyumba, niendange hivyo. Sawa. Alivyokuja sasa hiyo time nikikuja hivyo sikupata huyo mzee hapo. Alikuwa ameingia na amepiga mtoto, amesikia aibu juu wamama kwa plot walikuwa wanampigia kelele. Utaua mtoto, huyo mtoto ni wako kweli, utaua. Haya, sasa aliaibikanga akaenda, alirudi ka usiku usiku hivi. Mi hiyo siku sikupika, nimetulia tu hapo sina amani. Lakini kwa sababu ukiangalia mbele na nyuma hauna pa kwenda, inabidi uvumilie tu hiyo life. So alifikanga the first thing akaniambia, aki utanisamea please, utanisamea, sijui ni shetani gani amenifanyikia mpaka nimefanya, yani nimefanya hivi. Nikasema ni sawa, haina shida. Juu sasa hata ukiangalia uko na mimba, unajua sasa nikitoka tena na hii mimba na huyu mtoto, naenda wapi? Naenda kuanzia wapi? Hapana. Si maisha hii tu ni kuvumiliana. Mistakes huwa ziko na amekubali kuomba msamaha. Wacha life iendelee. Life ndio hiyo ikaendelea. Hey, lakini alikuwa ni mtu mkoloni. Yaani alikuwa ni mtu yani hawezi kukujali. Hiyo pesa zenye wewe unaenda kufanya kazi, hizo ndio mtatumia.
Ndio mtatumia.
Unaona? Life ilikuwa ni hivyo.
Yako unafanya kazi.
Alikuwa anafanya. Sasa sikuwa naelewa hizo pesa zake alikuwa anatuma kwao ama alikuwa anafanyia vitu gani? Hapo ndio sikuwa naelewa. Like hivi sasa wacha nini? Life tu iendelee.
Ikaendelea hivyo na mimi naye na mimba tu naendelea kwenda kazi. Nilienda kazi na hiyo mimba mpaka ikafika hiyo mwezi wa 9, kama bado naenda tu, naenda kazi. Na sasa mimi nilikuwa najisevia. Naenda kazi na nanunua tu vitu, najisevia, na save ka kitu. Ikafika hiyo siku ya kuenda sasa, kwanza asubuhi sasa kama nasikia ile, nilianza kusikia the pain usiku. Usiku mausiku hivi nilisikia kitu kama baridi tu kwa mwili. Nikamwambia sijisikii vizuri. Unajua aliniambia aje? We si mtoto, we si mtoto, we ni mtu mzima. Na kama ni kuzaa ushaizaa. So ukisikia pain ya mtoto utajipeleka tu hosi. Akasema sawa. Yeye alitoka asubuhi akaenda kazi. Mi nikajaribu kujikaza kaza, ikafika saa 9 hivi akatoka kazi. Sasa hapo ndio nimesikia sasa pain imezidi kabisa. Sasa nimejifunikia tu kwa blanketi, sikupika hata kitu. Alikuja na kugombana, mbona hujapika? Umelala kwa blanketi, umejifunika blanketi, mwanamke mzima, eh, huwezi amka upikie bwanako. Nikasema hata mimi sijisikii vizuri, lakini hata wewe ukipika mimi sitakula, niko tu sawa. Sasa mapain ndio zinazidi kuzidi. Ah, ilibidi nikaamka pale, nikaenda nikaoga, nikajipeleka hosi hiyo matime. Hiyo around saa 11. Ikifika saa 1 hivi jioni nikajifungua tu tena vizuri. Hasa venye nimejifungua hivi sasa alikuwa ameshanifuata huko hosi, amekaa kwa sijui ndio kanaitwanga aje huko. Amekaa, aliitwa, hebu leta nani kitu cha kufunikia mtoto. Unaona? Hakuna kitu yote. Leta sijui pesa, enda nunua sijui nini, hana chochote. Hana chochote. Ndio sasa juu mimi nilikuwa nimesave pesa zangu na niko nazo. So nilikuwa tu enda ulete hiyo kitu anaitisha, yaani haja save hata any. Life inabidi muishi hivyo venye iko. Sikuwa nakata tamaa, sisi ndio hao. Sasa akaanza sasa vituko zingine. Sasa hizi vituko zilikuwa ni kuna mama mwingine, mama kwa ploti tu pale. Huyo mama alikuwa ashazaa watoto wasichana tu, only girls, four girls. So akawa ananiambia ati unaona huyu aliitwanga Mama Faith. Unaona huyu Mama Faith? Huyu Mama Faith huwa ananitongoza. Kumbe ananiambia hivyo, ati ananiambia hiyo day ati huwa anatongozwa na Mama Faith. Kumbe landlord amewapata kule chooni na Mama Faith.
Wa?
Na Mama Faith. Sasa ndiye anakuja kuniambia ati unajua huyu Mama Faith huwa ananitongoza. Yaani alifanya hivyo so that nikikuja kusikia hii kitu niseme ah, ni huyo mama ndio mwenyewe anafanya, anamfuata. Ah, mimi nikasema tu ai, haina shida. Kumbe hizi ndio tabia za huyu mzee. Kumbe hata hivi vyote venye anafanya hii maisha ikuwe hivi ni ule mtu wa ako nje, unaona? Ako nje, pesa zenye anapata sielewi, sijui venye alikuwa anafanya, lakini nikakuja kujua kumbe ni tabia za huyu mzee. Haya, hivyo life ndio hiyo inaendelea. Tukaendelea na life, tukaendelea na life. Ikafika mahali sasa, mimi pale kwa nyumba zile savings zangu zimeisha. Savings zangu sasa zimeisha kabisa. Sasa pale ni kushinda na njaa, saa hiyo unanyonyesha, hauna nguvu. Ai, nikasema hapana. Kwa hii nyumba mimi nitakufa na njaa. Yeye akiamka asubuhi, kumbe huwa anakula hotelini. Ashalipia tu hotelini, huwa anakula hotelini. So asubuhi wewe utakunywa chai ya rangi na huyo mtoto wako na kama mandazi tuseme. Lunch hamtakula na umejifungua. So mpaka jioni. Siku moja nikawa ati nasimama hivi, nikapitwa na kizunguzungu, nikaanguka. Nikasema hapana, hapa hata nikijieka ati nini, mi ndio nitateseka tu mi na huyu mtoto wangu. Sasa kama savings zimeisha na huyu mtoto wangu mwenye nilikuja naye hawezi akanunua kitu kwa ajili ya huyu mtoto, nitafanya aje? Nikaambia ule mama alikuwa analea mtoto wangu wakati naenda kazi. Nikamwambia unitafutilie watoto wenye naweza kuwa nakaa nao hapa ndio nije nipate zile nguvu za kwenda tena kazi. Juu kwa sasa siwezi enda kazi, haka katoto bado sana na pia bado sija gain nguvu, si unaona? Akanitafutia watoto wanne.
Sasa ukakuwa like umeanzisha daycare.
Yes. Akanitafutia watoto wanne. Sasa nikawa nalea hao watoto, nikilea haka katoto kangu. Nalea hao watoto. Sasa watoto wakiletewa ile chakula ya uji, hiyo uji, maziwa, kama rice nini nini, nachukua kidogo napea haka katoto kangu. Life ikisonga hivyo tu sasa. Nikilea hawa pia hivyo hivyo. Haya, nikalea nikalea mpaka sasa nikajikuta mimi pia nina nguvu sasa. Nikasema sitalea sasa, mimi naondoka tena niende kazi. Sasa mimi mtoto wangu pia wacha nipeane. Haka nako kanaendelea kwenda shule. Sasa ilikuja mahali kazini kwao wakawasimamisha eti juu walikuwa wamefanya strike eti waongezewe mshahara. Lakini sasa huyo muhindi akaboeka nao akasimamisha watu kadhaa wenye walikuwa wameanzisha hiyo strike na yeye akawa mmoja wao. So akakuja wakasimamishwa kazi. Walivyosimamishwa hiyo kazi ikabidi sasa hapa ni life ni ngumu kwa sababu Sasa inakuwa ni rent kwangu, kila kitu kwangu, no, haiendi, hii life haiendi.
Mhm.
So nikapigia sister yangu nikamwambia venye sister yangu alikuwa ako huko Kiambu anafanya kwa bakery fulani. Nikamwambia kama kutakuwa na nini vacant ya kazi ufanyeje, umwitie huyu bwanangu kwa sababu sasa hapa rent imetulemea, mimi ndio huyo mmoja, kila kitu haiendi. Akasema haina shida, hata akitaka kesho aje. So akajipanga akaenda huko. Alivyoenda huko kweli akaingia kazi. Sasa venye ameingia kazi huko na mimi niko huku, si huku bado itaendelea kulipa rent, haita make na kule pia amerendisha.
Eh,
So tuhame. Tukahama tukaenda huko, life ikaanza ni maisha ya Kiambu sasa. Sasa safari ya Kiambu na huyu kumbe ni matabia zake za kupenda wanawake. Alifika huko kwa bakery akapenda na limama. Alipopendana na limama, mimi tu harakati ya kuendelea tu kuhustle tu na kukimbizana na life tu na naenda nalimia watu kwa kahawa. Alafu kulikuwa na mama mwingine, huyo mama Mungu azidi kumbariki sana, aliitwa Wamweru. Huyo mama alinipenda, akasema ati wewe Wamsa uko na bidii, napendaga bidii zako. So yeye alikuwa ananitafutia vibarua za wale Wakikuyu wenzake, niende niwalimie kwa kahawa, alafu majioni niende kwake nimwoshee nyumba na vyombo. So nikimwoshea nyumba na vyombo ananipea 200 daily. So yeah, so sasa mimi nilikuwa ananitafutia mashamba, naenda nalima lima, ikifika masaa 8 hivi narudi kwa nyumba, naosha watoto wangu, nabebana, tunaenda huko.
daily. Oh, na hiyo ni pesa poa.
Huko nafika nampanguzia nyumba, namuoshea vyombo, kama ni tunguo nimfulie, ananipa tuso. Na anaweza nipa hivyo tuso na anipe hata unga. Akasema Wamsa, napenda tu bidii yako, nakupenda. Huyo mama alikuwa amenishikilia sana huko Kiambu. Nikasema Wakikuyu wako na roho safi. Haya, life ndio hiyo. Sasa is like hapana. Nikasikia simu, huyo wife wake, wife wa mzee mwenye alikuwa ameachana, ameleta watoto. Juu alikuwa amezaa naye watoto wawili. Na watoto amefanyaje? Amewarudisha nyumbani. So mimi nikamwambia huyu kitu tutafanya, juu huko nyumbani si hakuna nyumba, tung'ang'ane, tujinyime kabisa, tujenge nyumba, mimi niende nyumbani nikae na wale watoto, tukae nao kwa pamoja. Akasema hiyo ni idea poa. Sasa katika ile bado harakati ya kung'ang'ana kutafuta tafuta pesa, siku moja tu masaa 2 hivi za usiku, simu ndio hiyo, napigiwa simu na mtu mwenye simjui. Akasema, unamjua Jafet? Nikasema yeah. Basi njoo hapa haraka, mchukue mpeleke hospitali. Mimi sikutaka kuuliza ati ana nini. Mimi nimeshtuka na kwenda mbio. Nikaenda huko, mjamaa amepigwa. Amepigwa ile kisawasawa. Hey. Hey. Sasa mimi ndio nikamkimbiza pale Kiambu kwa sasa hiyo kupigwa alikuwa amepigwa.
Amepigwa kwa nini? Mm.
Kumbe sasa si sister yangu anafanya hapo.
Mm. Mm.
Sister yangu alikuwa kama supervisor wao.
Mhm.
Yeye anachukuana na limama pale.
Mm.
Na hilo limama sister yangu analijua nilisik.
Ni mgonjwa.
Yeah.
Mhm.
Sasa sister yangu alivyojua huyu ana nini na huyu na huyu venye anajua ako kwa dawa, aliboeka, aliboeka akamnunulia vijana wampige. Hiyo ndio solution yeye alijifanyia tu haraka. Huyu mtu mimi kwa hasira zangu huyu alimnunulia vijana wampige.
Mm.
Na mimi hata sikujua, na sister yangu hakuniambia kama yeye ndiye amfanyia hiyo kitu.
Mhm.
But mimi si nikimbia tu nikampeleka hosi, akapigwa picha, alikuwa amelipuliwa mateke kwa kifua. Akapigwa picha, akatibiwa, akakuwa sawa. Sasa mimi nilikuwa tukienda kuishi anasema tu mimi na sister yako. Hey, hapana, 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 hapana kwa my life. Nikamuuliza kwani kuna nini? Kila wakati unatajia sister yangu ashai kutusi, ashai kufanyia nini? Akasema hujajua. Unajua hiyo siku ningekufa. Nikasema nini? Yeye ndiye alipiga hiyo deal. Yeye ndiye alipiga hiyo deal.
Mm.
Wale wasee kunipiga hivyo, yeye ndiye alipiga hiyo deal.
Mm.
Hakumalizia ni kwa nini?
Mhm.
Ah, mimi siku moja nikasema hapana. Sister yangu ni mkubwa lakini itabidi nimefanyaje? Nimemuuliza. Kuna kwa nini inaendelea, huyu mtu ako na grudge na wewe? Akasema bana, hata ungejua usifanyeje? Usitake kujua, achia hapo. Lakini mimi nilifanya mambo yangu. Alinyamaza hivyo. Lakini kuja kujua baadaye. Sasa utakuja kusikia story venye nilikuja kujua.
Mhm.
Aya, tukaendelea life. Mimi vibarua ndio hizo zimenoga tu. Nachapa vibarua savings sasa nafanya nikitumia father in law nyumbani. Naambia father in law, hizo pesa nakutumia, fanyaje? Nunulie nunulie mabati, nataka nijenge nyumba, nije nikae nyumbani na watoto. Father in law akasema hiyo ni good idea nzuri, idea nzuri. So it's like mimi nilikuwa naenda nashika shamba kama tu, naambiwa ni 2000 na napambana napiga hiyo shamba kama either 10 days. Hiyo 10 days hiyo 2000 imeingia, hiyo inaenda home direct.
Hadi unaimaliza. Mm.
Na hii ya mama wa Mweru ananipa 200 ya daily. Hiyo si inanisevunga chakula.
Oh, unasema Mwiru? Madhai wa Mweru.
Huyo wa Mweru, huyo wa Mweru huko Kiambu sasa huyo mama mwenye alikuwa amenipokea.
Oh. Ehe.
Amenichukua yani kama tu mtoto wake, unaona?
Eh.
Alikuwa ananiambia we wa Musa, we daily come. Nifanyie ka usafi. Unajua huyo mama alikuwa ni rich.
Mhm.
Watoto wake wanafanya nje. So pesa kwake ilikuwa ni shida. Hata siku moja alikuwa ananispoil na 1000. Ananiambia ndio kule kanyama, unakuwa na bidii sana. Nasema Mungu akubless. Hivyo tu life ikasonga. Before hata one year ishe, nilikuwa tumemake sasa tumefikisha mabati 32, sasa ni kwenda kujenga. Kaenda tukajenga nyumbani. Sasa life mimi nikarudi nyumbani, nikaendelea kuanza kukaa sasa maisha ya wale watoto wa ule mama alienda na hao wangu. So wamekuwa wanne. Niko na familia watoto wanne pamoja na mimi watano, life ya nyumbani. Sasa katika hiyo life tunaendelea hivyo life. Sasa si mjamaa tumemwacha huko ni vituko tu anafanya huko sasa. Juu sasa hana mtu huko ati oh nini ataogopa ama nini. Hako tu. Life inaendelea. Sasa shida ni huyu mzee hatumi pesa. Hataki, yani life yenye alikuwa amezoea tu tukiwa na yeye, hata hawezi kufikiria sema sasa huyo mama ako na watoto hata wenye si wake.
Mm.
At least nimpatie support. Najua nilikuwa nikimuuza pesa ananiambia nini?
Mm.
Hapo hivyo uko kwa shamba. Hiyo shamba ni ya nani? Shamba ni yangu. Chakula unalima hapo, lima chakula. Ukishakuwa na chakula nini nakusumbua tena? Kasema haina shida. Lakini si unajua ukiingia mahali life, ndio ikuje ikatch up.
Si hata kama unalima, si bado kupika hata viazi, si unahitaji hata mafuta? Eh.
Nakwambia, sisi basi tulikuwa tunakunywa chai ya rangi. Ah, not chai ya rangi, chai duvia. Ile haina sukari. Hiyo ndio chai tulikuwa tuna survive nayo, na nilikuwa naambia watoto wangu nini? Hii chai ndio ile chai iko okay, haina any magonjwa. Unaona? Hii chai iko sawa sana.
Mm.
So watoto walibelieve kwamba hiyo chai hainanga sukari, ndio chai haina ya hiyo haina shida.
Mm, ndio iko sawa.
So hiyo ndio chai tulikuwa tunatumia tu. Alafu sasa kitu ilikuwa ni mzuri, ndivyokuja kule nyumbani nilikuta mother in law wa ako anakamua. So yeye alikuwa ananitekea maziwa kila morning. Mi nikipata tu majani naeka.
Mm.
So it's like ningeweza nikatoka niende nilimie mtu nalima, niko na shamba yangu nalima chakula but niende nilime ile ya kupata tu pesa. Unaona? Cause kuna mahitaji ya sabuni and whatever.
Mm.
Life kama hiyo. But hiyo ilinipeleka like one year tu pekee, maisha ikashikanisha. So hii shamba juu ni kubwa, inatoa chakula, sasa ninaanza kuuza na mimi mamboga, nini nini imeshika. So sina pressure. Hivyo ndio life ikawa inaendelea. Sasa hiyo life ya nyumbani ndio ilikuwa na stress. Life ya nyumbani sasa wacha kule kwenye ulikuwa unadhulumiwa na mzee kilife ingine. Sasa huku ni vita tu za maneno. Maneno, maneno, hauna amani. Yaani hauna amani. Wewe unapambana, unaona una hustle, lakini wanakuona tu wewe ni mbaya. Mtoto huyu akifanya kitu mbaya ukimkosoa wanasema wewe ni mbaya.
Sasa hao hivyo wenye waliachwa ama hawa watoto wenye ulikuwa unalea wa huyu mzee?
Eh.
Eh.
Sio wao ndio wananipiga vita.
Mm.
Familia, mother-in-law na wifi, wale masista ke bwana.
Mm, familia. Aha. Mhm.
Sasa hao sasa ndio mavita ndio hizo sasa za kifamilia. Life ndio hiyo sasa. Unajua mimi ndio mtu niko chini kwa hiyo boma. Mi ndio mtu niko chini, mi ndio ule mtu mwenye bwanangu hawezi akakuja kuniona kwa urahisi, ye maisha yake ni huko town, unaona? So hata mi sihesabiki kitu. Hata ukang'ang'ana aje uhesabiki juu hakuna kitu wewe unafanya. Yaani wanakuona tu hauna. Siku moja sasa vita vilianza hivi. Vita katika familia, vita vita, ukifanya hii ati umefanya, ukiclaim hii we ni mbaya, mambo kama hiyo. Nikawa navumilia tu hayo yote. Lakini sasa kitu yenye ilikuja tu ikanihappenia moja kali.
Mm.
Nikasema sasa mi hapa kwisha. Babangu alikuja akakufa.
Mhm.
Babangu alipokufa, na babangu alikuwa ananishikilia sana, alikuwa ananipenda, ananishikilia sana. Babangu alikufa, nikalia ndani ya tumbo, nililia na uchungu. Sasa katika hiyo kulia, hiyo sasa hapo kufika babangu sasa akufe, nilikuwa sasa nimefika, nimezaa mtoto sasa watatu. Niko sasa na mtoto watatu, yani mtoto wa pili kwa huyu bwana sasa.
Mhm.
Sasa niko na watoto watatu. Sasa kwanza hivyo venye babangu akikufa, ndio nilikuwa nimezaa tu, ndio nimemaliza one month. Unaona? Ndio nilikuwa nimemaliza one month. Haya, katika harakati hiyo ya kulialia, huyo mzee akakuja matanga, tukazika baba, akarudi kidogo kama one month again, babake mkubwa sasa, uncle, akakufa, ikabidi tena amerudi. Unaona?
Eh.
So alivyorudi hivyo, si tukakuwa na yeye kimapenzi.
Mm.
So it's like mimi nilijisikia is like I'm not okay.
I'm sick, nikamwambia sijisikii vizuri, nafaa niende hosi. Yaani Mungu na nani? Mungu naye ni nani? Mungu alifanya maajabu yake. Huyu mtu mwenye anishughulikiangi aliniambia atanisindikiza niende hosi. Haya, tukaandamana sisi ndao tunaenda hosi. Tulivyofika hosi tukaambiwa venye sahii mtu akiwa ni msick, first tunamtest HIV.
Yeah.
Ndio the first. Sasa tulivyofika pale wakasema juu mmetembea wote, tutawafanyia test nyi wote. Tukafanyiwa hiyo test HIV. Sasa venye tulifanyiwa hiyo test HIV, tumechukuliwa hiyo sample, tukaambiwa tukae huko like 10 to 15 minutes. Tukaitwa tuje tupokee our results. We, sema tu kushtuka.
Nani anastuka? Sasa wewe ni wewe unastuka ama bwana ni anastuka?
Wacha. Sasa kwanza daktari akatuambia, kambaya anatuhoji sijui ama ndio nini. Akasema kati yenu wawili pakipatikana mtu mmoja ako positive mwingine negative, mnaweza fanya aje? Mi kitu nilisema, mi ndio nilikuwa wa kwanza kujibu. Nikasema hai, mi siwezi kubali. Mi siwezi kubali eti nikae na mtu ako positive na yeye ndiye ameenda kutafuta magonjwa. Haya, huyu naye akajibu akasema mi naweza tu nimkubali juu ni wife wangu na tuko na watoto. Haya. Sasa wakasema tafanya hivi, we utachukua majibu za mwenzako na huyu achukue za huyu, we uone umpe huyu na yeye aona akupe. So mimi yani nilivyoona tu majibu yake, nilivyoona majibu yake, sema kucheka, sema kucheka.
Ulicheka?
Nilicheka na si kucheka ya furaha. Ushaistuka ukacheka? Nilicheka na haikuwa ni kicheko ile kicheko nzuri ya kuniua. Nilicheka nikasema we, hakuna kazi yenye hainanga mshahara. Na yeye juu si alikuwa ameona yangu iko sawa, akanirudishia, mi nikampea yake. Nilivyompea yake, sema kushtuka kuamka na kiti.
Alistuka?
Aliamka na kiti akasema Mungu wangu, nikaacha watoto wangu. Akapiga nduru. He.
Hakuwa anajua?
Hakuwa anajua. So he's like, sasa mimi, si mimi nilikuwa niko msick na nimeenda hosi, yeye amenisindikiza. Then hii matokeo tumepata huko. Mimi kuambia daktari nimepona. Ugonjwa yenye imenipeleka mimi nimepona. Sema daktari ninaumwa na tumbo. Tumbo imeanza kuniuma hapo. Tumbo nasikia ni kama inajaa gas. Nikaambia daktari, mimi nimepona lakini naomba tu kama mnaweza nisaidia na dawa ya tumbo. Wakasema nipewe Actol. Nikapewa Actol. Niambie Actol haikunisaidia kitu. Niambie mpaka leo hii mimi nilishinda nikitembea kwa hospitali. Sikuamini. Kwa sababu gani? Najiuliza jana si tumekuwa na huyu mtu kimapenzi. Sahi yes, kama hata sahi wanaweza kuwa wananiambia eti I'm okay, but I'm not sure.
Kwa sababu ukikaa like 90 days unaweza test positive.
Yeah. I'm not sure. So kitu ilikuwa inaniuma sana. Nikajiambia inaweza kuwa labda mimi damu yangu ni nzito na inakawia kuleta ile majibu really. So it's like mi nanyonyesha mtoto. Stress yangu kubwa ilikuwa huyu mtoto mdogo wa 2 months ambaye nimembeba hivi. Niliangalia mtoto wangu na the way ako handsome, nikasikia uchungu sana. So mimi nikajitahidi nikajipea moyo kwa sababu mimi huwa nina hasira, lakini huwa hasira zangu huwa si za kureact vitu. Unaona? Mimi huwa sinanga reaction is like nimfanyie kitu mbaya.
Na nikuulize, wale madaktari wako kuanzisha zile PrEP?
Yes. Walinipea.
Oh, good.
Yeah, walinipea. Sasa mimi naye niambie ushamba. Ushamba wacha unaniongoza sasa. Mimi sikuwa natulia pale kwa nyumba. Mimi nilikuja kwanza daktari ananiambia juu mwenzako amepatikana ako hivi na si ndio hiyo si mwisho wa maisha. Mnaweza endelea kuishi na mtaishi tu vizuri. Nikasema haina shida. Sasa wacha si tukitembea njiani, jamaa anasema ati anataka ajiingize kwa barabara agongwe na gari. Ati mimi afadhali tu nikufe, afadhali tu nikufe. Ndio mbembeza tukafika nyumbani. Tulivyofika nyumbani, nikawa namwambia tu mambo ya kumpatia moyo, maneno mazuri ya kumtia moyo, nikamwambia utaishi nini nini, hii si shida nini. Unajua naongelesha hivyo na mimi mwenyewe ndio naungua kwa tumbo yangu. Hiyo moto naisikia. Hey, mimi nilikuwa najitahidi hivyo nimwambie ndio aanze kumeza dawa. Kweli daktari aliniambia nikae naye one week, nione kweli anameza dawa ndio nimruhusu arudi kazini. Nilikaa naye hiyo one week, akawa anameza dawa, nikasema sawa uko vizuri. Lakini niambie venye alienda mimi naye nilibaki kuumwa. Hiyo tumbo naumwa mpaka leo hii, tumbo yangu haijaitulia. Venye nilistukanga.
Hadi inauma hadi saa hii.
Mpaka leo hii na sasa si kuuma pekee, niliumwa tumbo na before sasa hizo mimi nimeshinda nikitembea kwa mahospitali.
Mm. Mm.
Nimetembea mahospitali, nafanyiwa test, nafanyiwa test, nafanyiwa test. Hii life ni aje? Mimi naambiwa niko negative, lakini nasema hapana. Inaweza kuwa labda damu yangu ndio haionyeshi. Hivyo mpaka saa hii sasa huwa nashinda naenda hospitali napigwa mapicha kwa tumbo yangu. Tumbo yangu iko na kidonda. Sijui ni venye nilishtukanga ama nini.
Mm.
Hiyo ndio shida niko nayo mpaka saa hii, huwa nashinda tu na bleed.
Hadi wa saa hii.
Eh,
Ni side ya nyungu ya mtoi.
hapo ndio huwa sielewi juu picha
Mm. Kwa sababu kama ni kubleed, ni kubleed mostly inakuja kwa sehemu gani? Ya kukojoa ama hiyo ingine?
Kubleed si ya normal.
Normal.
Yeah.
Oh.
Yeah. So mimi sasa inakuwa tu venye tuseme nikiwa na ka stress kidogo lazima nitableed.
Mm.
Ama nikae na njaa sana mpaka nitableed.
Mm.
So huwa nashindwa hii tumbo yangu kutokea wakati ni nini mbaya. Haya, sasa hiyo ndio hali ya maisha yenye tuliendelea nayo. Sasa wacha hiyo. Mimi nikakubali, yes nimetembea and then Mungu bado anakubali niko negative.
Mm.
Let me nikubali, si ndio?
Mm.
Nikakubali hiyo hali. Sasa challenge ingine ikakuja. Wacha hiyo sasa ya magonjwa. Natembea na stress ya akili ya kuwa either I'm sick but I don't know, but the challenge ingine ikakuja. Challenge yenye ilikuja ni gani?
Mm.
Sasa huyu mtoto wangu mwenye nitembea naye, huyo sasa ndiye amenicause mimi kutoka kwa ndoa.
Mm. Mhm. Ilifanyika aje?
Sasa huyu mtoto ikafika tu siku nikapigiwa simu, mtoto alikuwa ameenda shuleni.
Mm. Mm.
Nikapigiwa simu, mtoto amefanyaje, ako hosi, amepelekwa hosi. Nikasema kuna nini? Ako hosi fulani. Mimi nikakimbia hiyo hosi private. Nilipofika huko nikakuta mtoto ako kwa koma. Nikauliza the cause, akasema alipigwa na mwenzake kwa kichwa. So it's like amepoteza sensa. Mtoto alikuwa kwa koma. Hizo mapilika pilika pale tukalala pale hosi, bado mtoto ako tu kwa koma, wamemtibu, wamemtibu, no change. Na before tu nimeruka mahali. Unaona hiyo venye alipiga mtoto na hiyo kitu, si alimpiga mpaka kwa kichwa.
Mm.
Kuna day tu nyuma mtoto alikuja akaniambia, unajua venye tulikuwa tunaishi na daddy, alikuwa anazoea ile kuchukua kikombe ananipiga nayo kwa kichwa naanguka. Ananiambia nisiwahi sema. Alikuwa anachukua tu kikombe kama hauko ananipiga nayo kwa kichwa naanguka. So ikakuja mtoto amepigwa na mwenzake shuleni, mtoto ako kwa koma. Dao tukashughulika tukashughulika, tukatolewa pale hiyo hospitali kwa sababu mtoto kutoka jana aliletwa saa 10 jioni mpaka saa hii imefika saa 4 asubuhi, no change. Wakatutuma tuende Kakamega tu tumpige picha. Tukaenda tukafanya picha, tukaenda nayo huko Kakamega, akasema hawataweza huyo mtoto venye ako hivyo, tuende wapi? Tuende referral Eldoret. Tukaenda Eldoret. Sasa tulivyoenda huko Eldoret, niambie nini kilifanyika?
Mm.
Mtoto bado ako tu kwa koma. Mtoto alikaa kwa koma 3 days. Sasa daktari walikuwa wanashangaa, wamejaa kwa mtoto, anauliza nini mbaya na huyu mtoto, mtoto arudi, nini mbaya? Lakini through maombi, mi nilikuwa naomba, brother yangu pia ananisaidia na maombi, anasema hata kama unasikia moyo ni mzito, lakini sala ya Bwana isikupotee. So it's like nilikuwa nashinda tu sala ya Bwana, sala ya Bwana, mpaka venye mtoto wangu alikuja akarudisha
Alikuja akarudisha fahamu.
alikuja akarudisha fahamu after 3 days akiwa kwa koma. Nikashukuru Mungu mtoto arudisha fahamu, lakini the word mtoto alikam nayo juu sasa tunajua ukiwa mtu kama alikuwa kwa sense, kwa koma, akirudi nini zake nerves hazifanyi, unaona nerves huwa bado zimekataa mpaka akuja akuwe normal vizuri, ndio pia nerves zi operate.
Mm. Mm. Mm.
So venye alirudi alikuwa hawezi akamove, unaona, lakini aliniambia neno moja, "Mama, hata kama nitakuwa kiwete uninunulie tu ile wheelchair, jaribu tu uninunulie wheelchair, mi nataka tu niende shule nisome, sitaki niache masomo yangu."
Mm.
Yaani hiyo kitu ilinifanya nikalia. Haya, safari ndo hiyo ikaendelea. Mungu alitusaidia tukatoka huko. So tulipofika kwa nyumba, hapo ndio masaibu ilianza. Tumetoka hosi juu tulikaa na huyo mtoto 10 days hospitali. Sasa tulipofika nyumbani, nimeacha mtoto nini sitting room, mi niko kitchen napika, nikasikia mtoto ananiita, "Mama, mama." Mi kuenda, mtoto ananiambia ati kuna mpopo.
Mm.
Au mapopo, tunawajua?
Ah, ni nini hizo?
Is it the birds? Zile
Oh, sijapata ni nini hiyo.
Wale ndege popo, ati si mnyama si ndege.
Oh, popo si oh, huyu wa popo angani.
Wale sasa akasema wale mapopo wanafanyaje? Wanamkujia. Nikasema mi mapopo siwaoni. Akasema mama, wewe huoni mapopo hapa wamejaa. Hapo ndio sasa nini vituko zilianza sasa hapo sasa. Nikasema hapana, mi sioni kitu. It's like hapana. Najaribu kuomba hapana. Nikapigia ni waombezi wa kanisani simu. Nikamwambia hii na hii imehappen. So wanitumanishie mwombezi aje afanyeje, anisaidie na maombi. Mwombezi akakuja. Mwombezi alivyokuja akasema huyu mtoto ni majini anafanyaje, anasukumiwa. So akaomba mtoto akasema haoni hizo vitu. Haya, hiyo day ikaenda hivyo. Nikakaa kama 3 days. Mtoto bado hajakuwa sawa. Alikuwa kumove kwake ni ile ashikilie shikilie kwa ukuta. Hawezi jiachilia hivyo juu hajakuwa Hajakuwa vizuri.
Hujapona bado.
Sasa nini, siku moja nikawa nimetoka kukatia ng'ombe nyasi, narudi. Nikifika pale kwa gate nasikia mtoto anaita na sauti ya chini. Kwenda sema kuona masaibu, kuona maajabu yenye hujaiona. Mtoto ananyongeka, mtoto ananyongeka, ananyongwa. Huku anatapika nini? Anatapika manyoya ya kuku, anatapika nywele za watu, kucha za watu. Nikasema sasa hizi ni gani? Hizi sasa mimi sijaona. Sasa mama mwingine alikuwa akikuja kunisaidia kulima shambani, akaniambia unaona Mama Musa, hii penye imefika huyu mtoto wako atauawa. So mimi naweza kuadvise twende na wewe kanisani kwetu, huyo pasta wetu atakuambia effect ni nini. Na kama kuna mtu anamfanyia hizo vitu zote, utafanyaje? Taomba. So mimi nikapelekwa na huyo mama kule kanisani kwao. Huyo pasta wao akaniambia huyu mtoto ni anataka kutolewa sacrifice. Hizo vitu zote huyu mtoto unaenda kumpoteza. So kitu tutafanya, tunataka wewe ukuje ufunge, ufanye mfungo wa 6 days. Usikule, uombe na tukuje pale kwa nyumba tuombe tutoe hiyo nani, hiyo pepo mwenye ametumwa pale kwa ajili ya kufight mtoto wako. Kweli mimi kwa sababu ya mama kwa mtoto, hata ukiambiwa nini ufanye, utafanya. Mimi nilifunga hizo 6 days. Siku ya saba wakakuja kufanya maombi. So walivyofanya maombi, huyo pastor anajua alisema nini? Venye tunafanya maombi, mtu yoyote mwenye aligusa kwa huyu mtoto ama amemfanyia kitu mbaya, anaenda kujulikana, hata haitaisha 3 days, atakuwa kitu imemsha mhapenia. Sema sasa maajabu. Sasa venye pale si waliombea mtoto, mtoto alianza kubehave kama kichaa. Anaanza kuokotakota vitu, anapanga eti anapika, anasema si unaona hivi vitu zote mpaka walikuwa wamesukuma mtoto either apate ajali akufe, either akue wazimu aende tu hivyo. Huyu ndio mtoto wako alikuwa amepangiwa hivyo. Lakini with a few days utaona mtu mwenye alikuwa amfanyia hii kitu venye tumefunga na tumeomba inaenda kumpiga mwenyewe. Kweli maajabu. Sema father in law after 3 days, father in law alitokanga sokoni akiwa amebebwa.
Aya. Ilimfanyikia nini?
Sikujua kitu ilifanyika huko, mimi nilisikia tu ati father in law ameletwa na pikipiki ni msiki. Haya, sasa father in law sasa ni msiki huko juu. Father in law ni msiki. Si ni msiki, aliendelea kuwa msiki. Akaendelea, mwezi ndio imeisha. Sasa mi sema kukosa amani. Wewe ulienda kwa kanisa ya nini? Ya majini. Ulienda kwa kanisa ya majini. Ulienda kwa kanisa ya majini ukafanyia baba yetu uchawi. Unaona? Ulienda kanisa ya majini ukafanyia baba yetu uchawi, na baba yetu akifanyika kitu utafanyaje? Utajua. So akasema mimi ndio nimefanya baba yao ni
Sasa wewe ni umeroga baba yao.
Yes. Yes, sasa wakafanyaje? Wakawa wananizuia kwamba nisitoke nje na watoto wangu wasitembee nje. Yaani kwa hiyo boma wanataki kutuona. Kwa sababu gani? Mi ni mchawi. Sasa ikawa mi ni mchawi nimefanya hivyo, father ni msick. So ilikuwa siwezi nikatoka. So wakawa wanaanza kunitumia ma message za kunithreaten. Wakipita pale wanasema, wewe kwa hii nyumba tunakuja kukuchoma pamoja na watoto wako, tutakuchomea pale kwa nyumba. Either uchague kitu moja, uache ndoa ama tukuteketezea hapo usiku ukiwa umelala. Sasa hizo story zote ukiambia mzee, bwana ukimwambia hizo story, yeye anasema tu wewe tulia, hakuna kitu itakuja kufanyikia hapo. Hao watu wanaongea tu, hawezi kufanyikia kitu. Ah, mi kwa sababu wamekasana eti mi nimeroga babao na wananithreaten hivyo, mi ilibidi mi nikatoka. Nilitorokanga usiku na watoto wangu.
Na sasa watoto wako wawili.
Wale watoto wangu wawili na huyu mmoja nilikuwa nimetembea naye. Sasa hiyo sasa niko na watoto niko na watoto watatu.
Mhm. Watoto watatu.
Sasa hivyo ndio mimi maisha yangu ya ndoa iliishanga hivyo. Kwa sasa mimi sina ndoa, nafanya kazi ya nyumba. Na ukumbuke huyu mtoto wangu tulikuwa tumetokana naye referral, ilikuwa tumeambiwa after 3 months nimrudishe tena afanyiwe picha ingine.
Mm. Mm. Mm.
Sijairudishanga huyo mtoto mpaka saa hii. Huyo
Kwa nini? Kwa nini hukumrudishanga?
Juu ya pesa sasa si nimetoka sasa hii unaenda kuanzia wapi na watoto?
Mm. Na sasa watoto wako na nani?
Hao watoto wangu.
Mm.
Hao watoto juu mamangu si ule mtu anaweza akalea watoto. Hao watoto nimewa supply tu kwa masista zangu.
Mm.
So it's like hiyo pesa yenye huwa napata na kawa sehemu zote.
Mm.
Nilipe shule kidogo, nigawie huku kwa huyu sister penye anakaa na huyu hivyo hivyo na shule.
Zeni zote. Mm.
So it's like mi huwa nashindwa tu hata kusave tu 100 juu pesa, kila pesa napata.
Mm.
Alafu huyu msichana mwenye umeona huyu, huyu msichana babake na mamake walikufa na walikuwa wa hiyo boma yenye nilikuwa nimeoleka.
Mm. Mm.
Juu nikioleka pale huyo mtoto, huyo msichana alikuwa na 11 years akanizoea.
Mhm. Mm. Au sasa ni wewe ulimlea kutoka akiwa mdogo?
Yes, unaona?
Mhm.
So huyu msichana alivyokuja akajaribu ndoa, alikuja akaoleka na kijana alikuwa ako nini university, sijui ziti campus, alikuwa kwa campus huku Nairobi, unaona?
Mm. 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 Huko Mombasa? Nairobi?
Yeah.
Mm.
Sasa na alikuwa ni Msudani.
Mm.
Sasa venye amekuja amemzalisha huyu msichana na amemwachanisha, amerudi huko, amemzimia namba.
Mm.
Huyu msichana akawa ananiambia, "Mum, si unajua wewe ndio huwa nakutegemea.
Mhm. Mm.
Sasa mimi huku nimefungiwa nyumba, nimeenda nikajifungua, niko kwa wenyewe na huyu mwenyewe amechoka na mimi amenitoa, sasa niko tu nje."
Nje.
Mimi nisikia roho ya uchungu, nikasema sasa utalalaje nje na watoto? Kitu utafanya? Mi wacha nifanyeje, nijaribu ukuje huku. Kweli nilimtumia pesa akakuja huku na nikaongea na watu wa kanisa wakanisaidia rent ya kwanza, ndio nikapata kumweka hapo penye umemuona.
Bado ni wewe unamsaidia huyo msichana?
Yeah, ako na watoto wawili. Eh.
Na unaweza aje kusaidia hawa watoto? Uko na mtoto mgonjwa na hawa watoto wengine wawili.
Sasa huwa iko hivi, huyu msichana ndienda nikamtafutia kibarua juu alikuja kama katoto kake kalikuwa ni almost a month, so hangeweza kufanya kazi yoyote, si unaona?
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda nikauliza beshte yangu juu tulikuwa tunashiriki naye, nikamwambia muangalie tu kazi yenye anaweza kuwa anakuja anatulia. So pale penye umeona akienda huwa anauzia mtu kwa kaduka hizi malimali, beseni, mattress. Yeye huwa anaenda pale na mtoto wake anatulia, analipwa 6000.
Mm.
Unaona?
Mm.
Katika hiyo 6000 ndio analipa nayo rent 2500. Anakuja anafanyaje? Anakuja ananunua chakula kwa hiyo hiyo pesa. So huyu mtoto wake the first ndio mimi huwa namlipia nini shule kidogo.
Mm. Kai.
Yeah. So hiyo my salary huwa najaribu ile tu ni wa balance wote
Mm. Na hiyo tu kazi ya nyumba.
na hiyo kazi ya nyumba. Alafu I thank God sana, my boss ni ule mtu understanding, ni ule mtu naweza nikawa pale na akaniambia, "Lucy, kuna kibarua mahali, enda uchape upate hata hiyo 500 urudi."
Mm. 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 Mm.
So amenishikilia vizuri, huwa namwombea Mungu sana zaidi zaidi zaidi, amenishikilia pakubwa.
Wow. Mungu ambariki.
Yaani hata yeye utamani kama ningeenda hosi nikaangaliwa vizuri nikatibiwa nikuwe vizuri niendelee kuhustle kwa ajili ya watoto wangu, lakini kuna day amejaribu.
Mm. Na Lucy, hebu tukuulize, na walienda wakapata sababu ya kwako kuumwa ama haujai enda ukafanyiwa scan?
Nimefanyiwa picha mara kama nne, lakini hizo picha huwa hazionyeshi vizuri.
Mm.
So kuna picha yenye nilikuwa nimetumwa niende nje, lakini kule kwenye nilikuwa nimetumwa, nilipofika huko nikaambiwa hiyo picha yangu yenye nafaa nifanyiwe ni 40,000.
Mm. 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 Mm.
Is like yeah, hiyo sita make.
Ikakuwa ni mingi.
Yes, ikakuwa ni mingi, lakini bosi wangu yani chenye huwa namshukuru sana, huwa anajaribu hata dawa zote zenye naweza yani aone nimetulia tu.
Mm. Mm. Unakanga inakuuma ama huwa ina reacting aje?
Sasa hii tumbo huwa iko na shida moja.
Mm. Mm.
Shida ya kwanza haitaki njaa.
Mm.
Shida ya pili haitaki stress. Shida ya tatu,
Mm.
Yaani shida ya tatu kitu yote yenye iko na harufu. Tuseme hata nikikaanga kitunguu, utasikia hiyo tumbo inajaa.
Mm. Inajaa gas.
Inajaa gas. So na nikikaa na njaa ndio nitasikia nadungwa dungwa, ndio hiyo nani bleeding itaanza.
Oh,
Unaona nikikaa na njaa.
pole. Lucy, unaweza tusaidia na namba yako ya simu yenye mtu anaweza kusaidia na maybe bila hospitali anaweza kusupport tu hata na kitu kidogo ili uweze kupata matibabu.
Yeah.
Tusaidie na namba yako ya simu.
Please.
Namba yangu ya simu ni 07 57 68 75 68.
Utairudia tena?
07 57 68 75 68.
Italeta jina gani?
Itaita Baraka Wanje.
Baraka?
Wanje.
Baraka Wanje.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, kama unatazama hii video umesikia story ya Lucy, na for sure for this moment Lucy anatuhitaji. Nilimsikiza Lucy pia ikabidi namtembelea hadi hapa hivi Mombasa, kulingana venye nilisikia na venye alinieleza mambo yenye alikuwa anapitia, na ambapo hata nimefika huko hivi nikapata ako kwa ile tu hali. Naomba tu kupitia kwa hiyo namba imekuwa ikirun hapo hivyo kwa screen, please tumsupport na anything chochote, hata kama ni kumfulizia chochote, anything ata appreciate yako na ya mwingine itamfanya aende apate matibabu na Mwenyezi Mungu atakubariki. Usiangalie hata kama ni 20 bob, hata kama ni 100, hata kama ni 200, hata kama ni 1K, anything she will appreciate, ata appreciate sana. Lucy,
Yes.
ni nini unaweza ambia Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kama amekupigania kwa vita mingi sana.
Yes. Yeah. Mimi yenye naweza sema kwa Mungu wangu, namregeshea shukrani kuu kwa huu mbali, kwa sababu I remember the day nikiingia kwa my boss, ombi langu lilikuwa nikiambia Mungu, Mungu, hata sahii nikikufa siwezi sema umeniacha juu umenisave pakubwa, hata nimekuona. Juu nilikuwa nikilala nje kwa kichaka ulinisave. Hata there was a day nishaibeba ndizi, kumbe nyoka ako ndani. Nimetembea distance ya 10 minutes, nimebeba nyoka kwa kichwa na sijajua. Nilivyoshukisha hivi ndizi nikaona nyoka akitoka. So it's like huwa naambia God, kama ulinisave kwa hizo vitu zote, kuna kitu itakushinda. Hata hii bleeding, there is a day utaniondolea.
Amen. Asante sana Lucy.
Yeah. Na kwa wale wenzangu, kuna kaverse tu kenye naweza achia, Mithali 14:12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa vile mtu unaweza kuwa unafanya vitu ukiona kwamba hizo vitu zinakufurahisha, lakini unafaa ukae ukijiuliza hizi vitu zitanielekeza wapi?
Na kama zinamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Yes. Alafu niko na kawimbo kadogo, huwa sina sauti ya kuimba.
Lakini unaweza tuguzia tu.
Yeah, naweza imba kidogo. Ebu tafakari maisha yako ndugu, je, wampendeza Mungu kwa matendo yako? Tafakari kwa makini, fanya uamuzi leo, kumtumikia Mungu au kupotea. Ebu tafakari maisha yako ndugu, je, wampendeza Mungu kwa matendo yako? Tafakari kwa makini, fanya uamuzi leo, kumtumikia Mungu au kupotea. Rehema bado ingalipo, jisalimishe kwa Mungu, kuna faida, kuna faida. Mungu apenda wenye dhambi wote awakumbatia, ataka tuache dhambi tuwe safi. Rehema bado ingalipo, jisalimishe kwa Mungu, kuna faida, kuna faida. Mungu apenda wenye dhambi wote awakumbatia, ataka tuache dhambi tuwe safi. Siku inakuja kiama kwa dunia, hukumu kwa wote Mungu akiwa hakimu. Tengeneza njia zako, kilio kusaga meno kwa walioikataa Injili ya Bwana. Siku inakuja kiama kwa dunia, hukumu kwa wote Mungu akiwa hakimu.
Tengeneza njia zako, kilio kusaga meno kwa walioikataa injili ya Bwana. Rehema bado ingalipo, jisalimishe kwa Mungu, kuna faida, kuna faida. Mungu apenda wenye dhambi wote awakumbatia, ataka tuache dhambi tuwe safi. Rehema bado ingalipo, jisalimishe kwa Mungu, kuna faida, kuna faida. Mungu apenda wenye dhambi wote awakumbatia, ataka tuache dhambi tuwe safi.
Wow, asante sana kwa kutubariki na wimbo. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana Lucy. Tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi. Yako tu haijakuwa tu story, imekuwa like kutufungua macho.
Yes. Yes.
Tumejua mambo mingi sana kukupitia.
Yes.
Ya, mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu afanye maisha yako yawe mepesi.
Kabla hujafunga, hii message ni kwa boss wangu.
Ya.
Boss wangu, najua kwamba unaweza ni watch any day, any time. Nakupenda sana, you are my beautiful boss, you are my everything, you take care of me with my family. May God bless you mama, I love you so much.
Mwenyezi Mungu ambariki na amfungulie milango yake yote, na Mungu ambariki, asiwahi change, aendelee tu na hiyo roho.
Amina. Yake. Yes.
Mwenyezi Mungu akuwe na wewe na kila kitu yako ikuwe sawa.
Amina.
Asante sana. Nawashukuru sana wapenzi watazamaji kuchagua hii channel, mkafikia mkaiwachada hapo hivyo, na pia nawashukuru kwa hiyo support mtaonyesha kwa Lucy. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.